Yes, bora msikilizaji, karibu sana kwenye hii simulizi nzuri. Bora ni simulizi tamu kweli kweli kutoka kwake Habiba Mara Moja. Simulizi hii inaitwa Mai Wangu. Bwana, hii ni sehemu ya 4, na kama utakuwa unakumbuka vizuri katika sehemu iliyopita na zungumzia sehemu ya 3, tuliishia pale ambapo Samlige huyu mkuu wa shule alikuwa akijaribu kumbembeleza na kuomba msamaha kwa huyu mwanafunzi wa kuitwa Farida. Tukumbuke hawa walikuwa na mahusiano, lakini Farida akasema, yani nimebakiza miezi 4 tu nimalize elimu yangu ya kidato cha 4, lakini ndo sitaki kabisa kusikia tena habari za mapenzi, sitaki kabisa kumsikia Samlige, sitaki kusikia chochote kuhusiana na wanaume. Na ilifika stage Farida akawa anajiapiza mbele ya Mungu yake akisema ya kwamba ni heri akawa anasikiliza simulizi za Ankojay kuliko kujiingiza kwenye mapenzi. Alishaona sasa mapenzi yanakondesha, mapenzi ni stress, mapenzi ni kitu ambacho aliona kwa upande wake kinampotezea muda, na sasa anaamua ni bora kufocus na masomo. Lakini wakati ambapo anafocus na masomo, Samlige anajirudi, anaomba msamaha. Sasa tukawa tunajiuliza, je, Farida atamsamehe Samlige au ataendelea kukaza na msimamo wake? Yote kwa yote tutakwenda kuyajua katika hii sehemu ya 4. Langu jina naitwa Ankojay, napatikana TikTok na Instagram kwa jina moja tu la Ankojay Simulizi. Bwana, karibu ndugu yangu, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Sasa wakati Satupa anajaribu kumbembelezea rafiki yake msamaha, nikaona kama Satupa ananizingua tu. Nikanyanyuka zangu pale nikataka kuondoka kuelekea wapi? Darasani. Nikashangaa Samlige tena ananishika, akanishika mkono, akanivuta, akaniambia, oh, tafadhali nakuomba Farida, niambie nini unachotaka nikufanyie, naomba uniambie mke wangu. Farida, mimi najua nimekukosea. Nimekukosea Farida. Ukiniacha hivi Farida, mimi nimekuzoea, nitakuwa mgeni wa nani? Ona nilivyokonda, yote ni kwa sababu yako Farida. Nakupenda, nakuhitaji leo kesho mamangu, nakuomba unisamehe. Hapo Samlige anaomba msamaha, yaani ukimtazama hivi unaweza ukamwonea hadi huruma. Nikamwambia labda uachane na mimi. Si unataka kujua kwamba kitu gani unataka ufanye? Nachokuomba ufanye, achana na mimi. Alafu fanya maisha yako. Nilipomwambia hivyo Samlige, nikausukuma ule mkono wake. Hapo ni mbio mbio nikakimbia nikaelekea darasani. Aisee msikilizaji, naweza nikasema hapo ndo ulikuwa sasa mwanzo wa Satupa kuanza kunibembeleza. Akawa anamwombea msamaha rafiki yake Samlige. Satupa alikuwa ananibembeleza sana kwamba oh, msamee mshikaji, amekosea, ameteleza, sijui shetani alimpitia na vitu kama hivyo. Ila kusema ule kweli sikutaka chochote. Nilikaza, mnajua nilikaza kweli kweli ya kwamba simtaki, simtaki, yani simtaki, simtaki. Afanye tu maisha yake. Mwanaume gani ridhiki? Mwanaume gani ambaye ananiahidi kwamba atanipenda mimi na mimi na mimi milele, alafu mwisho wa siku anakuja ananichiti, anaenda kuweka mimba kwa mwanamke mwingine? Aise, nilikuwa sitaki kusikia jambo lolote. Na ikawa hivyo msikilizaji, mpaka ilipokatika nakumbuka kama wiki mbili. Wiki mbili zimepita, hapo mimi nina bifu na Madam Zahara. Sio Madam Zahara tu peke yake, kwanza nilikuwa na mabifu na karibia mamadamu wote pale shuleni. Sijui na wao walikuwa wanamtaka Samlige, sijui. Ila lilikuwa ni bifu. Yaani walimu walikuwa wananichukia vibaya mno, hawa walimu wa kike walikuwa wananichukia vibaya mno. Mimi hata sikuwa naelewa sababu ni nini hasa, kwa sababu mimi ni mwanafunzi afu still bado ni mdogo wao, lakini wananiwekea bifu ile mbaya, utazani labda mimi ni mkubwa mwenzao. Siku hiyo sasa tulikuwa tunarudi shuleni, niko na shoga yangu, rafiki yangu kipenzi Yusta, tunarudi zetu kutoka shule. Mimi nikasimamishwa, nilisimamishwa na mkaka mmoja hivi. Yule mkaka alikuwa yuko kidato cha 4. Yule mkaka alikuwa anaitwa Hasani. Nyie, huyu kaka naye unajua alikuwa ananifuatilia sana. Alikuwa ananitaka sana kimapenzi, ila sikuwahi kuwa na muda naye. Mimi mwenzenu kudeti na mwanafunzi mwenzangu, sijui nilikuwa naonaje. Basi hata muda wa kumsikiliza mimi kusema ukweli sikuwa nampa kabisa. Basi nikamwambia, he, Hasani unataka nini? Maana umenisimamisha, nini unachokitaka kutoka kwangu? Na hapo mkumbuke tayari nishatoka kuvurugwa na mapenzi. Yaani mapenzi yameshanifanya nimekuwa crazy. Alafu aje tu takataka nyingine ije niambie kuhusu mapenzi. I say, nikawa namvutia tu, yani namvutia tu kasi, namsikiliza anataka kuniambia nini. Nikamwambia ukizungumza unataka kusemaje?
Hasani pale akaanza, oh Farida, mbona unakuwa hivyo lakini unajua mimi kila siku nakueleza ya kuwa nakupenda sana na kuhitaji sana Farida, mimi nakupenda mama. Hebu basi nipe nafasi kidogo tu nikuoneshe ya kwamba jinsi gani nakupenda. Yaani dunia nzima hii mimi na hakika sijapata kuona mwanamke mzuri kama wewe Farida. Mimi nakuelewa sana mamangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Jaribu tu kunionesha vile, yani we nioneshe tu afu mimi nitakuonesha matendo jinsi gani ninavyokupenda. Naumia kukukosa Farida. Nyie hapo, hebu jaribuni kuvaa situation yangu. Nimetoka kuvurugwa na mapenzi, alafu kuna mpumbavu tena mwingine anakuja ananiambia issue za mapenzi. Kwanza nilijikuta tu nimetabasamu, yani nikamwangalia, nikampandisha, nikamshusha. Alafu nikamwambia okay. Haya, sawa Hasani. Nisikilize. Mimi sasa hivi na haraka narudi nyumbani. Hayo mambo mengine tutaongea kesho. Yaani unajua hapo nilimstahe, sikutaka kumshambulia, yani nilimjibu kwa staha sana. Wala hata sikuendelea kuongea naye. Mimi hapo nikaondoka zangu na shoga yangu Yusta. Basi bwana, siku ya pili yake nakumbuka wakati huo nipo zangu darasani, nikaletewa pale barua na mtoto wa kidato cha kwanza form 1. Aliingia darasani akaja akaniletea barua. Mimi ile barua inahusu nini? Nikaifungua ile barua, nikawa naisoma. Kipindi naisoma ile barua, shoga yangu Yusta yuko pembeni naye. Nyie, ile barua ilijua kuandikwa. Ile barua iliandikwa hivi: nimefurahi sana jana kupata nafasi hata ya kuweza kuongea na wewe Farida. Maana siku zote hata kunisikiliza uwaga utaki. Lakini jana hata nimekushika mkono wako. Farida, wewe ni mwanamke mzuri sana. Unanichanganya kila ninapokuona. Naomba sana leo tukiruhusiwa basi tuweze kuongea. Kiukweli Farida unanichanganya sana mimi mama. Na hako kasura kako, hilo shepu lako mama, yani ndo unanivuruga kabisa yani kiukweli nakupenda sana. Hiyo barua jamani imenifikia, haikuandikwa jina ya kwamba imetoka kwa nani. Ila hapo moja kwa moja nikajua kabisa hii barua imetoka kwa Hasani. Unajua mpaka nikajikuta kwanza nacheka. Yeah, wanaume. Basi hapo nikaanza kuikunja ile barua. Hata sijamaliza kuikunja ikavutwa ile barua, yani nikanyang'anywa. Mimi kushtuka, nani? Nani aliyonyang'anya barua yangu? Kumcheki hivi alikuwa ni madamu mmoja hivi, alikuwa anaitwa Madam Masa. Huyu madam jamani ni jau, mnajua kati ya walimu wale jau. Nikajua kabisa mimi hapa nimefanyaje, nimekwisha. Madam Martha bwana akaanza kusema, yani wewe, mimi nimeingia darasani naongea, wewe unaangalia kikaratasi mpaka unacheka cheka, unacheka nini? Madam anazungumza hivyo kwa akawa anafungua kile kikaratasi akaanza kusoma. Nyie, Madam Martha akasema, do, kumbe ndo maana wewe binti unadharau eh? Ushaanza mapenzi huko kidato cha 4 tu ushaanza mapenzi. Nyie msikilizaji, yule madamu alinichapa bakora karibia 3 pale pale, na kisha akaniambia njoo nifate. He? Akaniambia nakupeleka kwa mkuu wa shule, mshenzi mkubwa wewe. Utaenda kumtaja huyu mpumbavu mwenzio. Utaenda kumtaja huko huko mbele ya mkuu wa shule. Nyie, nikaona hapo huku ndo kinakwenda kuumana kabisa. Maana huyo mkuu wa shule ndo nani? Samlige, yule ambaye ananibembeleza kuniomba msamaha nimsamehe kosa lake, alafu na mimi ndo sitaki hata kumuona. Basi tukaenda mpaka huko ofisini kwa mkuu wa shule. Tukamkuta pale Samlige huko ofisini, alikuwa anachezea laptop yake. Alivyotuona Samlige kwanza akashangaa. Akasema, madam, vipi? Kumekuaje kwani? Mbona mmekuja ofisini kwangu? Pale Madam Martha akaanza kusema, yani mwalimu, huyu mtoto huyu hana adabu kabisa. Mimi nafundisha alafu yeye yuko bize anasoma vibarua vyake mpaka anacheka cheka tu darasani, hasikilizi mimi ninachokifundisha. Alafu vibarua vyenyewe vinatoka kwa wanaume. Ah, okay. Na hiyo barua yenyewe iko wapi? Hapo Madam Martha akatoa ile kibarua kile akampatia mkuu wa shule. Mkuu wa shule akasoma kisha akasema, Madam Martha, hebu huyu mwanafunzi wewe mwache. Wewe nenda tukaendelee na majukumu yako mengine. Nyie, Madam Martha alivyotoka tu, Samlige akavuta pale fimbo. Fimbo zilikuwa kama 3 hivi, nzuri nene nene zimejazia. Jamani, mnamjua mbaba eh? Alishachaga kunipiga muda mrefu sana kwa sababu tulikuwa tupo kwenye mahusiano, akawa hanipigi. Ila hii siku alichukua fimbo akaniambia nyosha mikono yako. Nikanyosha pale. Nyie, alianza kunichapa kwa nguvu. Alikuwa ananichapa kwa hasira.
Na mimi hii siku wala sikulia wala hata sikumuonesha kwamba nina uoga. Nilikaza kweli kweli, msikilizaji. Huwezi kuamini, yani huwezi kutegemea kama mimi ungeniona. Alinipiga huyu mkuu wa shule, alinipiga mpaka namuona yeye ndo yani yeye inaonekana alikuwa ananipiga kwa hisia, yani mpaka unaona kama machozi kama yanataka kumlenga. Afu mimi niko tu namwangalia. Akaniachia, kisha akakaa kwenye kiti, akatoa pale leso yake mwenyewe. Huwezi amini, akajifutafuta hivi machoni. Mimi namwangalia tu. Nilimkazia sura haswa na sikutaka kumjali. Ni kweli kanichapa, yani mpaka mkono huu nilikuwa nahisi kama vile umekufa ganzi. Alafu alikuwa ananipiga kwa hasira vibaya mno. Yani kwa hasira mno. Pale pale mimi ndo nikajikuta naanza kutoa chozi. Yeye chozi langu hakuliona kwa sababu alikuwa ameinama hivi chini anafutafuta leso yake. Samlige akaniambia hivi, Farida, nini unachokifanya? Hiki unachokifanya ni kuniumiza mimi, si ndo manake? Umeanza Farida kuwa na wanaume, si ndio? Niambie Farida, umeanza kuwa na wanaume wengine Farida. Mimi hunitaki tena mama, si ndio? Naomba uniambie Farida. Hapo msikilizaji, mimi sikumjibu. Sikumjibu kabisa, nilinyamaza tu kimya namtazama tu. Samlige akaniambia, kwa hiyo huyo mtoto wa kiume aliyokutumia hii barua nataka kumjua ni nani. Nakuuliza, huyu mwanafunzi wa kiume aliyekutumia we barua nataka kumjua ni nani. Hapo Samlige anaongea, afu mimi nilikuwa namwangalia kwa dharau, nikampandisha, nikamshusha, nikamnyala, afu nikamwambia na mimi pia simjui huyo mwanaume. Nimeshtukia tu nimepewa hiyo barua, kwa hata sijui imetoka kwa nani. Hivi Farida, wewe unanijibu hivyo mimi? Nakuuliza wewe, alafu wewe unanijibu mimi hivyo? Nikamwambia ndio, kwani wewe ni nani nisikujibu? Hivi unadhani mimi nakuogopa? Ilikuwaga ni zamani, sio sasa hivi. Sikuogopi hata kidogo. Hapo Samlige akaniangalia kwa hasira. Unajua nikwambie kitu kimoja msikilizaji. Mtu mkishafunua nguo mpaka mkafanya matendo matendo, ifike stage hata kama ni mwalimu wako wala hata muogopi. Unaona ni kawaida. Kwa sababu hakuna cha maana, yani hakuna jipya. Yeye angekuwa anaitaka hiyo heshima, maana yake asingenitongoza, nisingekuwa mpenzi wake. Lakini hiyo heshima hiyo alivunja yeye mwenyewe. Kwa mimi hata nikawa simuogopi, namwangalia tu. Hapo Samlige mwenyewe akainuka pale kwa hasira. Alinipiga mabao ya maana ile wa wa mpaka nilipiga kelele, yani mabao yale nilivyochezea yale mabao yale mpaka mimi nilipiga kelele. Mama! Nilihisi kama vile anataka kuniua. Kwa bahati nzuri mlango ndo ukafunguliwa, aliingia pale Satupa ambaye ndo mshikaji sana na Samlige. Satupa huyu ni mwalimu wetu wa darasani. Akakuta pale mimi nimekwidwa hivi, nimekamatwa hivi na washwa makofi. Hapo sasa Satupa ndo akaenda akamzuia huyu mkuu wa shule Mlige, akamshika pale akamwambia, nini Mlige nini? Utamuumiza bwana huyu mwanafunzi, utamuumiza bwana. Shida nini Mlige? Shida nini? Nyie Mlige alinipiga kweli kweli. Ila huwezi kuamini nilisha tu kusema mama, baada hapo sikulia wala nini. Machozi tu yalikuwa yananitoka kwa hasira, ila siri, ila machozi yananimwagika. Machozi yalikuwa yanashuka. Alafu nilikuwa na hasira hapo moyoni mwangu, mshenzi huyu kanichiti, kaenda kutia mimba mwanamke mwingine, alafu stili sasa hivi yeye kuona kibarua tu wivu umemjaa ananitandika kwa hasira zake. Nilikuwa nimemind sana. Hata mwenye mkuu wa shule Mlige huyu hakuweza hata kuzungumza alivyokuwa anaulizwa na rafiki yake kwamba nini unafanya mshikaji nini? Hapo Samlige akawa na Twitter tu kwa hasira yake na Twitter. Hapo Satupa akaniambia mimi, akaniambia Farida, hebu nenda darasani, kimbia darasani. Mimi hapo nikanyanyuka nikaondoka nikawaacha. Yaani mimi hata darasani kusema ukweli sikukaa, nilienda nikachukua begi langu na muda huo huo mimi nikarudi zangu nyumbani kwanza. Maana kanipiga vibaya mno. Na haukuwa muda wa kurudi kutoka shuleni, lakini mimi nilitoka nikarudi zangu nyumbani. Unajua msikilizaji, ule ujeuri na kukaza kule kwa kutokulia. Nikaununda tu nilikafanya, ila tu nyie nilikuwa naumia. Nilikuwa najitutumua tu. Mwili, yani nilikuwa nimevimba vimba kama kwenye mashavu yale makofi yale mpaka maalama yakawa yamebaki. Mimi hapo ni mdogo mdogo mpaka nyumbani, kwa sababu hata ningesema nibaki pale shuleni nisingeelewa chochote katika masomo ambayo yangekuwa yanafuata darasani. Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikamkuta mama. Mama alivyoniona kwanza alishangaa. Akaniambia wewe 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 wewe, mbona hiyo sura umevimba vipi, kulikoni? Imekuwaje? Nikamwambia mama, kichwa kinaniuma sana. Na ndio nimepewa ruhusa nirudi nyumbani.
Hapo msikilizaji, sikutaka kumwambia mama tu ukweli kwamba mimi nimepigwa magumi na Samlige. Mama akasema, kwa wewe kichwa kukuuma ndo mpaka umevimba Farida? Kweli kichwa kukuuma ndo uvimbe? Hujioni kama umevimba? Nikasema ndio hivyo mama, mimi naenda kulala. Mama yeye alibaki tu ananishangaa. Nilivyoingia ndani ndo nilila, yani ndo nililia sasa, yani ndo machungu yote niliyatoa. Moyo ulikuwa unaniuma, yani naona hata sijielewi. Na mkono ndo unaniuma kwa sababu alinichapa kweli viboko vya mkononi. Kanipiga tu na alinipiga jamani. Basi mimi nikalia, yani nipo chumbani nalia mpaka nikalala zangu nikapitiwa na usingizi. Mama akaja kuniamsha majira ya jioni sana. Akaniambia, mwanangu nenda ukaoge, nishakuchemshia maji na kisha uje hapa kula. Basi mimi pale nikajivuta nikajivuta nikaelekea chooni nikaenda nikaoga. Nilipotoka nikala pale chakula, nikameza zile dawa na kisha ndo nikapumzika. Basi asubuhi na mapema mama ndo aliweza kuniamsha, akaniuliza, vipi leo? Umemkaje mwanangu? Maana umekuwa ni mchovu sana siku hizi. Farida, nini shida? Kwa nini unakuwa unaumwa kila siku mwanangu? Kuna tatizo gani? Kama mama, mimi naendelea poa. Kwa hiyo shuleni unaenda? Nikasema ndio mama, naenda, nimeamka sawa. Haya, sawa. Haya, jiandae sasa. Kwa hiyo hapo nikajiandaa haraka haraka. Mama akaniambia, mwanangu usije ukaenda kupigwa na uzingatie zaidi masomo. Si mnaona mpo kwenye kipindi cha mwisho eh? Nikamwambia ndio mama, naelewa. Hakuna shida kuhusu hilo mama, naomba tuwe na amani. Basi haraka hapo nikainuka nikaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni. Na niliwahi tu na nikampita mpaka nikampitia Yusta, tukaanza kuelekea shuleni. Basi tukiwa tuko njiani Yusta akaniambia, wewe kwani jana ofisini na Samlige imekuwaje? Maana ulivyokuja tu darasani ukachukua begi lako ukaondoka kwa hasira. Rafiki yangu Yusta aliponiuliza hilo swali nikamuonesha mkono, nikamwambia angalia. Mkono wenyewe ulikuwa umevimba. Akaniambia hai we, ndo alikupiga hivi? Nikamwambia kwa hiyo umeona mkono tu, sura yangu huioni jinsi gani nimevimba? Ni yeye alinipiga mavibao tena ya maana. Yusta huwezi kuamini mimi sikulia. Nimemuonesha jeuri ya mwaka, nadhani hata yeye mwenyewe hakuamini mbona. Kunipiga kanipiga. Lakini kulia kalia yeye. Shoga yangu, kuna muda unajua namuonea huruma yule Samlige. Jana unajua kaja darasani kukuita tena. Ndo alipokuja akakukuta wewe haupo. Na nilipomwambia kwamba wewe umeondoka akaniita mie niende ofisini kwake. Nilipoenda ofisini kwake ndugu yangu akaanza kunihoji kuhusu wewe. Tena anakwambia alianza kunihoji kwa hasira eti kwamba ni nani kakuandikia ile barua. Shoga yangu, mimi kila nikimwambia sijui, Samlige akawa hataki kuniamini, hataki kabisa kunielewa. Ikabidi tu nibaki tu kimya namsikiliza. Nikamwacha tu anaongea kwa hasira yake. Na akasema kabisa leo utamueleza nani aliyekupa ruksa ya kuondoka darasani ukarudi nyumbani wakati muda wa kuondoka shuleni ulikuwa uko bado. Sikiliza Yusta, yani Samlige atahangaika sana na ndo simtaki, simuhitaji kwenye maisha yangu. Basi msikilizaji, tulikuwa tunatembea hapo tunaelekea shuleni. Basi mpaka tukafika shuleni, ile tunaingia tu getini pale. Tukamkuta yeye ndo amekaa pale Samlige. Alikuwa amejaa mno tu pale getini. Mimi nikataka kumpita akaniita, "We Farida, hebu simama hapo." Mimi nikasimama. Akaniambia njoo ofisini. Huwezi kuamini msikilizaji, nilishagoma. Yusta ndo akaniambia, nenda, nenda. Kwa hiyo Yusta ndo alinishawishi nifanyeje, niende huko ofisini kwa Samlige, ila mimi sikutaka hata kwenda. Basi mimi nikaenda. Yeye akawa anafanya ananifuata nyuma nyuma. Tumefika ofisini kwake Samlige, yuko very serious. Na mimi ndo nikazidi kujinunisha. Akavuta mwenye pale draw, akanipa ile barua, akaniambia nenda kamuite mzazi wako. Lo, jamani, na nilipokuwa na ujeruhi huu, nikaiokota ile barua. Sikumuuliza hii ni barua ya nini? Sikumuuliza ni kwa nini nikaita mzazi, yani sikumuuliza chochote na wala sikuomba samahani. Nikachukua ile barua nikasema okay sawa. Hapo Samlige akaniambia hakuna kwenda darasani. Nimekwambia nenda nyumbani kwako ukawaite wazazi wako. Wala sihitaji kukuona mstarini. Naomba urudi nyumbani kwako ulikotoka, kalete mzazi wako sasa hivi. Nataka kujadili na mzazi wako juu ya hizi tabia zako. Umekuwa mtovu wa nidhamu sana wewe, na ukifanya masihara nitakufukuza shule kwa sababu mimi ndo mkuu wa shule hapa. Eti anatumia madaraka kwenye mapenzi nyie huyu. Nikasema okay sawa, Hapo nikatoka zangu nje, ila nilikuwa nimeshavurugwa. Swala kuita wazazi tena kwa ajili ya utovu wa nidhamu. Ye mshenzi nini? Yaani ananimaindi mimi kisa iko kibarua cha mapenzi. Yeye aliyenikula, alonitoa usichana wangu, aliyenitongoza, hakujua kama mimi ni mwanafunzi, hakujua kama ni utovu wa nidhamu. Nikatoka zangu pale nikamkuta Yusta alikuwa ananisubiri nje ya ofisi, akaniuliza, "Vipi wewe vipi?" Nikamwambia amenipa hii barua. Nikamwita mzazi wangu. Hey, toba. Mbona mambo yanataka kuwa makubwa, lakini kwa nini Mlige anafanya hivyo? Sikiliza rafiki yangu, nenda kamwombe msamaha muyamalize. Nikamwambia sikiliza Yusta, mimi siendi kumwomba msamaha. Yaani hata dunia hii ianguke, sifanyi wa ushenzi mimi. Yes kasema nikete mzazi, mimi naenda kumuita baba, wala hata haina tatizo, naenda kumuita baba. Wewe Farida usifanye hivyo. Nenda kaongee kwanza na Mlige myamalize yaishe. Sawa, we msamee tu, hata usipompenda sawa. Unamwektea tu kama vile unampenda alafu unaachana naye. Nisikilize Yusta, sifanyi huo upumbavu, siendi kuomba msamaha. Naomba unisikilize maamuzi yangu, umenielewa? Nimeshakwambia siendi na siombe msamaha. Hapo mimi nikatoka huyo nikarudi zangu mpaka nyumbani. Nyie kwanza mama alivyoniona. Mama tu aliponiona ile asubuhi nimerudi nyumbani, mama akaniuliza vipi? Wewe umezidiwa? Nikamwambia mama hapana. Nimepewa barua na Samlige. Mnahitajika shuleni. We mwanangu, we mwanangu umefanya nini tena uko Farida shuleni? Umefanya nini mwanangu? Hebu niambie ukweli. Nikamwambia mama, mimi wala hata sijafanya kitu chochote. Ila tu mnahitajika shuleni. Hapana, ngoja kwanza nimwambie baba yako. Sawa? Nimwambie baba yako, babako ndo aende. Nikienda mimi huko nitakudunda ujue, na hasira. Siwezi kuvumilia ujinga, ngoja nimwambie babako ndo uende naye huko shuleni. Nyie kweli mama akaingia ndani akaongea na baba, na baba alivyotoka mimi nikampa ile barua ya wito kwamba anahitajika shuleni. Baba akaniambia kwamba umechelewa ndio maana umerudishwa. Nikamwambia hapana baba, mimi mbona nimewahi, wala hata sio jambo hilo, sijachelewa baba. Okay, basi twende mwanangu, twende. Tutajua huko huko tukifika shuleni. Na kweli mimi nikamchukua baba hao mpaka shuleni. Babangu ni mzee Msukuma hivyo. Basi tulipofika pale shuleni tukakaribishwa ofisini kwa mkuu wa shule ambaye ni Samlige. Tulipofika huyu mkuu wa shule Samlige akamkaribisha baba vizuri tu. Babangu mimi akaanza kusema, mwalimu, ndio nimekaribia wito. Kijana wangu kaniambia tunahitajika shuleni. Ningependa kujua mwanangu kafanya nini tena mpaka sisi wazazi tuitwe, au kuna nini ambacho kimetokea? Maana namjua Farida, ni mtu wa kuchelewa sana shuleni. Sasa nikataka kujua na leo amechelewa pia. Hapo baba anamuhoji mkuu wa shule huyu Samlige, alafu eti Samlige ananikata mijicho, yani ananikata jicho. Alafu na mimi nikamwangalia vizuri tu. Yaani sikumuogopa. Nyie mnajua sikumuogopa. He? Ghafla bana Samlige akaanza kusema pale, mzee, unajua nimekuita hapa kwa sababu binti yako amekuwa ni mtovu wa nidhamu sana hapa shuleni. Anabishana na walimu wa kike vibaya sana. Huyu binti yako Farida hapa shuleni amekuwa anadharau. Anadharau mno huyu mtoto wako. Amekuwa na tabia mbaya mno. Yaani kwanza hata kunijibu mimi haoni shida mtoto wako. Haangalia kwamba mimi ni mkuu wa shule. Haangalia kwamba mimi ndo na mamlaka hapa shuleni. Lakini mtoto wako ananijibu vile anavyojisikia. Hana adabu hata kidogo. Na mbaya zaidi, jana amekamatwa na barua ya mapenzi. Namuita ofisini kumhoji, ananijibu dharau, ananijibu jeuri. Na barua yenyewe hii hapa. Hii hapa. Hapo baba akaanza kuisoma ile barua, akaisoma, akaisoma, akaisoma. Nyie niliogopa, maana mimi sikuwahi kuwa na tabia za hivi za mapenzi mapenzi. Mimi nyumbani wanajua mimi bado na usichana wangu. Wanajua mimi bado ni bikra, lakini bikra yenyewe hiyo hiyo ndio imetolewa na huyu mkuu wa shule, lakini wazazi hawajui. Sasa baba alipoisoma ile barua, nyie, Samlige huyu mkuu wa shule hakuishia hapo. Akaendelea kumjaza maneno baba, akamjaza maneno baba mpaka yasiyokuwepo, akamjaza, akamjaza. Eti anasema mpaka eti kwamba mimi nataka kupigana na walimu. Sina adabu. Eti mimi natukana mpaka wenzangu darasani. Jamani, mnajua Samlige alijua kujazia maneno, alafu sikuelewa nia ya huyu mbaba ilikuwa ni nini. Alafu akaja akamalizia kwa tabia zake hizo. Akasema Mimi huyu mtoto wako nitamsimamisha shule mpaka siku ya mtihani wa NECTA, ndo nitamuona hapa shuleni kwangu, lakini kwa kipindi hiki chote sitaki kumuona hapa shuleni. Ndio mpaka nikashangaa. Baba sasa ndo akaanza kumbembeleza mkuu wa shule. Akamwambia pale, hapana bwana kijana wangu, unajua mbona haya yanazungumzika? Unajua huyu mimi ni binti yangu tu, na huyu binti yangu yuko kwenye barehe, unajua bado ni binti, kwa hiyo lazima anachanganyikiwa kidogo, lakini mimi nikuombe mkuu wa shule usifanye hivyo bwana. Huyu mwanangu mi yuko form 4, anahitaji kusoma ili ajiandae na mitihani. Kwa hiyo nakuomba bwana usifanye hivyo, nakuomba sana ndugu yangu. Unajua hao ndo mabinti zetu hawa. Na wewe hapa shuleni wewe ndo kama baba yake. Kwa hiyo nakuomba sana ndugu yangu bwana. Mambo yasifikie huko, kwa sababu huyu binti yangu ndo tegemezi na imtegemea. Huyu ana kaka zake. Na ana wazazi wake ambao ndo sisi. Sisi tutamwadhibu tu na tutaongea naye. Mimi ni kuombe hilo mkuu wa shule, na nakuahidi nitamnyosha huyu binti yangu. Naomba sana mwalimu kwenye hilo unisamee mimi baba yake na usimsimamishe shule. Nyie, yani Samlige kanitengenezea bomu. Tena hili ni bonge la bomu, sio la machozi. Hili bomu kabisa yani. Mlige akaniangalia mimi afa akaniambia, "He? We binti vipi, una la kusema?" Nikamwambia sina tena. Hapo tena nimemjibu kwa ukauzo, yani kwa udhara, kwa sababu yeye kaliangusha bomu. Mimi bomu langu mimi nitakalolipiga hapa la nuclear. Yani kama nikisema nilifumue bomu langu ni la nuclear, tena anaweza hata akafungwa mshenzi huyu. Nikamwambia sina la kusema. Ukauzu nimemnunia. Hapo ndo baba sasa akanyanyuka kwa hasira, akavuta pale fimbo akaanza kunipiga ovyo ovyo. Baba alicho mind ni kwamba ananiombea msamaha kwa mkuu wa shule, alafu mimi still bado namjibu mkuu wa shule nyodo, yani bado nilikuwa namletea dharau. Baba akanyanyuka akachukua fimbo pale akaanza kunicharaza pale ofisini. Wa. Akasema huna la kusema, huna la kusema. Wewe huwezi kusema samani wewe. Wewe Farida nakuuliza huwezi kusema samani. Kwa hiyo wewe hujui kuomba radhi. Mimi baba yako nakuombea radhi hapa kwa mkuu wa shule, anataka kutimue shule. Wewe unashindwa kusema samani. Kwa baba akawa ananitandika. Aise baba alinichapa kwa hasira vibaya mno. Sasa mpaka yeye mwenyewe mkuu wa shule Mlige ndo akamzuia pale baba. Eti mzee, mwache bwana binti, mwache bwana, mwache usiwe. Mwache bwana, huyu binti atakuwa kashajifunza, mwache. Mimi nikombe tu mzee mwenzangu, wewe nenda tu nyumbani, huyu mwanafunzi tuachie hapa shuleni, tutadili naye. Mimi huyu nitamalizana naye na sitamsimamisha tena shule. Kwa hiyo nikuombe tu nitampa tu adhabu huyo mtoto. Wewe nakuomba urudi nyumbani. Lakini tu ninachokitaka ni kwamba Farida hapa atuambie ni mwanaume gani amemwandikia hii barua, ili tujue tunamdhibiti vipi huyo kijana asiendelee kuleta habari za mapenzi hapa shuleni kwetu. Mkuu wa shule anaongea hivyo, baba akaniambia, aya sema sasa, mtaje huyo kijana ni nani aliyokuandikia hiyo barua, mtaje huyo muhuni mwenzio. Nikamwambia baba, mimi simjui, mimi nimeshtukia tu hiyo barua nimeikuta kwenye begi langu, sijui ni nani. Kwa hiyo wewe Farida una utani na mimi baba yako, si ndio? Nimekwambia mtaje sasa hivi. Mtaje sasa hivi aliyokupa barua. Nyie, wakati baba ananisema hivyo, Samlige akadakia. Akaniambia, Farida, utamtaja tu huyo mwanaume aliyekuandikia barua ya mapenzi. Sasa kama hutaki na kusimamisha shule. Hapo mkuu wa shule anaongea yuko very serious kwamba nichague kimoja, nimtaje mwanaume aliyoniandikia ile barua ya mapenzi ama anisimamishe shule. Jamani, kusema ule ukweli, nilikuwa naogopa kumtaja yule kijana Hasani jamani. Nilikuwa naogopa, sikutaka kumuingiza kabisa katika hii kesi. Kwa sababu mtu kunitongoza sio dhambi. Je, mkuu wa shule alionikula tena kwa staili mbalimbali, mpaka nikawa namkatikia na viuno, akawa ananiambia kwamba oh, mimi sijui mtamu sana hivi na hivi, maneno kibao alikuwa ananisifia. Sasa kati ya yeye mkuu wa shule na yule Hassan, nani ana dhambi? Nilimwonea sana huruma Hassan, sikutaka kumtaja kabisa. Ila sasa na hapo ndo Samlige sasa akainua pale bakora, akawa ananifuata sasa pale nilipokaa, akanikamata. Jamani, alinicharaza kwa sababu sikutaka kusema. Nililia mpaka nikamtaja. Nikamwambia saa utaniua, Samlige utaniua, ni Hasani ndo kanipa hiyo barua. Hapo msikilizaji, mwili sio wangu, nishachakazwa na bakora vibaya mno.
Aise, Samlige muda huo huo akamwita mwalimu, akamwita Satupa na kuomba ofisini. Kuna kijana namhitaji anaitwa Hasani form 4, naomba kanitie haraka sana aje hapo ofisini. Ni kama bahati tu, baada ya kwenda Satupa aliporudi akasema kwamba mkuu, leo mwanafunzi Hasani hajafika shuleni. Nyie, hii kesi iliongeleka kama masaa 3. Hamwezi kuamini, mimi ndio nilikuwa sitaki kuomba msamaha, lakini niliomba msamaha tu. Kinafiki tu nikaomba msamaha. Nikaona hapa nikiendelea kukaza nikifanya mimi kiburi mambo yatakuwa mambo mengi. Nikamwomba msamaha baba, nikamwomba msamaha Samlige ya kwamba sitarudia tena. Mlige akaniangalia kwa hasira sana, kisha akasema, mzee, wala hata usijali, huyu binti yako sisi tutampa nidhamu hapa shuleni, na huyo kijana Hasani mimi nitadili naye. Mpaka hapo msikilizaji, nikajua kinachomsumbua Samlige ni wivu. Na sio kwamba eti ni mwalimu bora, sijui nini na nini, eti anasimamia nidhamu, sijui heshima. Ni wivu sana, nitaka mimi. Na sikashanitendea makosa alafu mimi sitaki kumsamehe. Kwa ndo ana hasira sasa. Basi mzee pale akaondoka. Lakini mzee hakujua kilichopo nyuma ya pazia. Laiti angejua huyo mkuu wa shule mimi ndo ananikula binti yake, sidhani kama baba angemuelewa huyu mwalimu. Hapo mimi ndo nimevimba sura vibaya mno. Hapo baba kashaniambia kwamba nitaeleza nikirudi nyumbani. Yaani nikishatoka shuleni nikirudi nyumbani ndio nitaenda kumueleza vizuri. Basi mzee alipotoka pale ofisini, Samlige akaniangalia. Akaniambia nitamtafuta huyo Hasani wako na nitamuonesha kwamba mimi ni nani. Mimi hata sikumjibu kwanza. Kashanitengenezea bomu. Asubiri sasa bomu langu mimi la nuclear ndo ataelewa. Nikatoka zangu pale taratibu nikaenda darasani. Sikuwa sawa msikilizaji. Nilichefukwa vibaya mno na nilikuwa nalia kwa kupigwa. Yusta pale ndo akawa ananibembeleza sana. Na muda wa kurudi nyumbani mimi nilimuelezea yote Yusta. Yusta akaniambia sikiliza, kwani unahisi Samlige hakupendi? Mlige anafanya yote yale, anakukomesha wewe kwa sababu anakupenda mno. Kwa hiyo hapo Mlige anahangaika tu na roho yake, lakini anakupenda na anakuhitaji leo kesho. Ukitaka kuamini kama anakupenda, kwa nini amelazimisha kutaka kumjua huyo mwanaume aliyoandika barua? Kwa nini ile barua ina ubaya gani? Na maskini Mungu namuonea huruma huyo Hasani, mbona atakoma? Nikasema Yusta, acha tu shoga yangu. Basi ndugu yenu mie msikilizaji, hii siku nikarudi nyumbani, lakini nirudi nyumbani kwa kuogopa vibaya mno, nikijua kabisa kwamba baba ataenda kunimalizia hasira zake zote. Aise, basi hii siku home mama aliniweka chini. Mama alinisema sana. Mama alinisihi sana, kama mtoto wa kike alinisihi. Akaniambia nisijiingize kwenye mapenzi kabisa. Hapo still wazazi wangu bado wananijua nifanyaje, sijajiingiza kwenye mahusiano, lakini wangejua kitendo cha mimi kukonda, kuumwa, yote ilikuwa ni kwa sababu ya Samlige kunichiti. Yaani mapenzi ndio yalikuwa yameniendesha vibaya mno. Kwa wazazi wangu wenyewe wakawa wanajua kabisa hapa wanaongea na binti bikra, binti mwenye usichana wake. Kwa hiyo wananifunda, usijiingize huko kwenye mapenzi, sijui eti nitadanganywa, eti kwanza nisome, sijui nimalize shule nini ndo nitafute hao wanaume. Mama aliongea sana hii siku. Aliongea sana na mimi. Yaani mama alijiona kama vile kwenye matunzo, kwenye kunilea ni kama kuna kitu alifeli. Kwa ndo akawa ananipa wosia. Mama alinisema mpaka ikawa inafika stage mama ndo analia, yani ananisema analia. Ananiambia, mwanangu, baba yako anakusomesha. Lakini naona kabisa pia huyo baba yako anaona mimi ndo sijakuelewa hivi vizuri mwanangu. Mwanangu, kwa nini unajibizana na walimu? Mwanangu Farida, kwa nini unakuwa huna adabu kule shuleni? Nyie siku mama alinisema vibaya mno. Alinisema mno mpaka mimi mwenyewe sasa nikaanza kujisikia vibaya. Hamwezi kuamini msikilizaji, nilipiga magoti nikamwambia mama, nakuomba msamaha sana mamangu. Mama, mimi nitajirekebisha. Nitajirekebisha mamangu na kuahidi sitakuwa na kiburi tena mbele za walimu. Kiukweli hapo niliamua tu kuomba msamaha nyumbani. Basi mama akanisamee na akaongea na baba, akaniombea msamaha pia kwa baba. Mzee naye aliongea sana, yani sana, ila mwisho wa siku akaniweka vizuri kama binti yake. Na akanisema sana, ila yakafanyaje yakaisha, na wala baba hakunipiga tena. Maana kwanza tayari nilikuwa nimeshavimba mwili kwa kupigwa. Basi bwana, kesho yake ilikuwa ni weekend. So mimi sikuenda shuleni jamani.
Mama alikuwa anaongea na mimi tu kusema ule kweli. Mara kaniambia hili, mara kaniambia lile, mara kaniambia hili, mara kaniambia hili, mara kaniambia, yani yote ni kunieleza tu kuhusu kujitunza, sijui mapenzi hivi na hivi. Yani mama angejua singepoteza nguvu yake kubwa, kwa sababu tayari hayo mapenzi nishaonja, nishanaosha, mpaka nishaona moto wake. Moto wa jehanamu huu hapa. Mapenzi konyo, siyataki hata kuyasikia. Yaani mama alikuwa anapoteza, yaani nilikuwa natamani kumwambia mama, usijipotezee muda, mimi tayari huko nishaingia kwenye hiyo bahari ya mapenzi na nishajionea na siyataki. Nilikuwa natamani nimwambie hivyo. Yaani angejua mama. Hey. Na huyo mwenyewe aloikula hiyo usichana wangu ndo ambaye amenibambikizia makesi tu hapa. Basi bwana, mimi weekend yote nilikaa tu home, sikutoka kabisa, sikuenda kwa rafiki yangu Yusta. Zaidi ya yeye Yusta ndo alikuja nyumbani, tukawa tunaongea zetu tu. Na Yusta nakumbuka hata aliponiuliza kuhusu Samlige, nikamwambia wewe Yusta, sitaki kusikia unamtaja huyo mtu. Sitaki kumsikia kabisa. Yaani nahisi kwanza atanichanganya, nataka kusoma. Nataka kupambana na shule Yusta. Kwa sitaki kuniletea habari za huyo mwanaume. Tutagombana Yusta. Wewe ndio ulinifunza mambo kibao tu kuhusu kwamba nikiyafanya kwenye mapenzi kwenye kitanda kwa sita kwa sita, nikijituma, sijui nikimvalia shanga, sijui nikifanya hiki, mwanaume hata nichite, haki iko wapi? Nimefanya yote ulionielekeza, ulinifunda mengi tu mambo ya mapenzi. Nilikuwa sijui mapenzi haya, nikajiingiza huko. Nikafanya yote. Haya, mwanaume haridhiki na bado akanichiti. Sasa hizo unataka kuniambia nini? Sitaki kusikia habari za huyo mtu. Nadhani tumeelewana. Sasa Yusta nilipomwambia hivyo akaniambia sawa, wazo zuri pia. Nyie Yusta alikuwa mpole. Kwa sababu yeye ndo shoga yangu pekee alionishawishi mimi kuingia kwenye mapenzi, na akanipa mapenzi matamu, na akanipa mbinu zote za kumteka mwanaume, kwamba hata mwanaume nikimteka hata unichiti, haya kiko wapi? Huyu Eustace ndo alikuwa anamsifia, oh Mlige ana hela, ana gari, sijui mkuu wa shule, sijui hivi na hivi. Mbwembo kibao. Na hamnao mimi hao wanaume hao. Mbwa kabisa. Basi bwana, kuanzia hapo mimi na Mlige tukavungiana, mimi na mkuu wa shule, yani bubu bubu, yani kimya kimya. Ikawa sasa ni kama vile mwalimu na mwanafunzi wake, imerudi ile system ya zamani. Hamna tena ile katikati kwamba kuna mahusiano, mapenzi, sijui mazoea. Saizi ikawa ni mwalimu na mwanafunzi wake, nidhamu na heshima iko vile vile. Sikutaka kuwa naye tena kiukweli, sikutaka. Na yeye naona alishaanza kukata tamaa. Akawa haniititi tena ofisini kwake, na nikawa niko huru tu na mambo yangu. Sasa yule maskini ya Mungu, yule mwanafunzi mwenzangu yule Hasani, nyie hakunifuata tena. Sielewi ni aliitwa na Mlige ama vipi, sijui alipewa matisho gani, sijui alipigwa, sijui, lakini hakunifuata tena. So mimi niliamua kuwa niko busy na shule tu. Basi bwana, hayo ndo yakawa maisha yetu mimi na bwana Mlige, Saa Mlige. Na akinikuta hivi kwenye kosa ananicharabanga vizuri tu, ananichapa yani kama wanafunzi wenzangu, yani vizuri tu. Alafu mimi nikaona fresh tu, yani hata sikujali, si mwanafunzi, acha nichape, kwani shida iko wapi? Maana kipindi kile alikuwa anichapi kwa sababu nilikuwa mpenzi wake, ananikula utamu. Sasa hizi utamu wapati na sitaki kumsamehe, lazima nichape. Kwa hiyo na mimi nikaona dua tu fresh. Hata Madam Zahara naye akapunguza kunifuatilia na hata kuniongelesha ongelesha vibaya. Madam Zahara akafanyaje? Akaacha. Kwa mimi sikuwa namjibu vibaya kabisa kusema ule kweli. Nilikuwa tu na nyamaza zangu kimya. Yote niliona nipambane tu kwanza nipate elimu yangu, ndio kitu cha umuhimu zaidi. Basi maisha yakaendelea mpaka tukabakisha kama miezi miwili tumalize shule. Nakumbuka hapo sasa saa tupa yule mwalimu wa darasani alikuwa ananiambia, da, kwa Farida ndo umtaki tena mshikaji wangu, au sio? Mimi nikawa nacheka kwa sababu saa tupa huyu ni mwanangu sana mshikaji. Saa tupa kana ananiambia, haya bwana, naona umemkukaza bwana, poa bwana. Wewe si umemkazia mwanangu fresh. Basi siku hiyo tukatangaziwa, nakumbuka shuleni ya kwamba Ijumaa hii kuna shule inaitwa Kagango, iko Biharamulo huko, wanakuja kwa ajili ya michezo mechi. Na alotangaza alikuwa ni sawa michezo, anaitwa Saidi. Basi bwana, sisi tukaanza pale kujiandaa kwa ajili ya michezo. Aisee, mie tena mnanijua kwenye netball, mimi ndo kilele, mimi ndo top. Basi tukawa tunafanya pale mazoezi kusema ule kweli. Ikawa tunarudi shuleni jioni sana. Basi Yusta akaniambia, huyu shoga yangu Yusta akaniambia, wale Kagango Secondary School wanacheza mpira wale, wako vizuri. Wavulana wako vizuri. Akasema yani wavulana na wasichana wako, yani wanacheza vizuri sana. Kwa mimi natakiwa, mimi ndo tegemezi kwenye shule yetu kwenye upande wa netball. Akaniambia kwamba unatakiwa uwe makini sana, tunakutegemea. Nikamwambia Yusta, nakwambiaje, hawatufungi. Ngoja, ngoja waje utaona. Basi kweli bwana, Ijumaa ilipofika Hao Kagango Secondary School wakaja pale shuleni kwetu. Ilikuwa ni raha sana, hakuna kitu kizuri sekondari fulani na sekondari fulani zinakutana kimichezo. Raha sana, raha sana, sikwambie mtu. Basi tulijimix pale, tunakutana na wanafunzi wenzetu wengi tu, mastori hivi, na Samlige yeye mwenyewe ndo aliwakaribisha shuleni hao Kagango Secondary School, maana na wao walikuja na walimu wao. Basi bwana, ndugu yenu mie nilikuwa naitwa na wakaka jamani, mpaka nachanganyikiwa. Si mnajua mimi mzuri, malkia wa shule ndo mie. Tembea shule nzima hakuna mwanamke mzuri kama mimi. Unadhani mpaka mkuu wa shule kuchanganyikiwa na mimi, fanya masihara nini? Mshenzi yule na usichana wangu ameuchukua, mwenda wazimu yule. Tamani nimtukane, nashukuru tu Mungu, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Kwaresma, ngoja tu nimvumilie. Na sijui ni nani aliwatajia jina langu hawa wanafunzi ambao walikuwa wananiulizia. Kila mtu Farida, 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 yani mpaka nilikuwa nachoka. Farida, Farida, Farida. Basi tukaanza kwenye masuala ya masomo, debate, tukaanza kushindana. Do, debate walitushinda kusema la kweli. Wao wana mpaka wanafunzi wa advance, yani wale wanafunzi wa form 5 na 6. Afu kumbukeni sisi tumeishia O level, yani si shule yetu ni mwisho wa form 4. Kwa wao walikuwa wanapiga ule Uingereza ule ungenge ule Uenglish sio poa. Yaani kusimama pale mwanafunzi kusema what say chocolate here waste of bill because of this you. Walikuwa wanatisha. Basi tulipomaliza debate walitushinda. Kulikuwa kuna disco bwana we. Sikwambie ndugu yangu, liliwekwa hapo uwanjani, yani hapo ni shangwe tu, full michezo. Yani siku ilitengwa kwa ajili ya michezo. Mimi nilikaa kwa pembeni na shoga yangu Yusta, tukaa tunaongea. Ha, si akaja bwana mkaka mmoja hivi wa hiyo shule jirani hiyo. Akaniambia hello Farida. Nikamwambia poa, inakuaje? Ah, fresh tu. Vipi Farida, tunaweza tukaingia katika katikati hapo kwenda kucheza kidogo, tukacheza mziki. Nikamwambia hapana, mimi wala hata sio mambo yangu, sio vitu vyangu, siwezi bwana. Farida jamani, si tunachangamsha mwili kidogo bwana, usinikatalie bwana mwenzio, tucheze bwana kidogo. Sasa hapo nikawa nacheka, ile nageuka hivi namuona Samlige anaongea na mwalimu wa Kagango Secondary School. Nikasema ehe, kumbe Samlige uko hapa eh? Ngoja nilikomeshe ili pumbavu hili. Sasa huyu mkaka mimi sikupenda hata kucheza naye, lakini kwa sababu nataka kumkomesha Samlige, hapo Samlige namuona anaongea afu jicho anatupia kwangu, anaongea jicho anatupia kwangu. Nikasema yes, sasa hapa mimi namkomesha. Nikampa mkono yule kaka, nikamwambia haya nishike. Yule mkaka akanishika mwenyewe akanivuta mpaka katikati pale, disco linapigwa, sikwambie mtu. Sikufanya ajizi. Namjua hapo mimi nina shepu na kamwili kameka vizuri. Ala, ukaka alijua kulishikilia. Hakuna mambo ya zero distance, zero distance. Hakuna mambo ya kukaa sijui distance hivi na hivi. Ni mwendo wa nyama kwa nyama. Nikamwachia ukaka alisasambue. Kumbe mimi hapo nafanya haya yote, huyu kaka sijui alihisi mimi nampenda, sijui nimefall in love kwake mshenzi, wakati mimi kuna mtu wangu hapo nilikuwa namkomesha. Yule mkaka kwanza akanishikilia haswa, basi taratibu taratibu nikawa namchezea namkatikia taratibu. Yani nimejiachia, nikasema liwalo na liwe, mimi huyu kaka huyu simjui, simpendi, sina hisia naye, lakini acha tu nifanye kumkomesha mshenzi. Yule kaka akawa ananiongelesha. Yaani hata dakika 5 hatujamaliza, huwezi kuamini msikilizaji, mziki ukazimwa. Pwa. Si unajua ile disco limekolea. Disco limekolea, ni mnacheza mara msikie ngwa mziki bora hata ile mnatayarishwa kwa jamani, bado ngoma mbili tatu za mwisho. Mziki ukakatwa ghafla tu. Basi yule kaka akalalamika na kwambia, akaniambia da, hata sijakufaidi jamani. Nikamwambia pole bwana. Lakini hapo mimi nahisi tu ni Samlige ndiye alienda kuamrisha ule mziki uzimwe. Mimi nahisi hivyo. Yule mkaka akaniambia, ah, Farida basi nitapata basi namba yako ya simu. Maana hapa nilipo da hata sijielewi Farida. Nikamwambia mimi sina hata simu mwenzio. Ah, basi mimi nakupa namba zangu wewe, usiache kunitafuta bwana Farida kwa simu ya mama basi. Wewe ibia simu ya mama nicheki. Nikamwambia okay poa, ina shida niandikie. Kweli yule kaka akatoa daftari lake pale akachana kidogo, akachukua peni, akaandika pale namba ya simu akanipa. Mimi nikaichukua ile namba ya simu nikaweka mfukoni mwangu kwenye sketi. I say, huyu mkaka nyewe aliniganda, sijui alijua mimi nimempenda. Yaani nilitamani kumwambia kaka mimi sijakupenda, sijakuelewa, mwenzio mimi nimefanya kwa ajili ya mtu fulani. Fudenge alikuwa ananiangalia lakini nikashindwa kumwambia. Aliniganda vibaya mno. Basi mimi nikasogea pembeni na yule kaka. Yule kaka naye akasogea pembeni. Nikamwambia nisikilize kakaangu. Na rafiki yangu pale Yusta, madam umeshanipa namba yako, wewe usijali, mimi nitakutafuta. Nikamwacha nikaenda kwa Yusta. He? Mkaka yule kanifuata tena.
Na hapo Samlige bado still alikuwa anafanya anikata jicho, japo ile jicho la mbalimbali. Mimi nikamuuliza yule kaka, wewe kaka kwani unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Prince Farida, nimechanganyikiwa mwenzio. Unasoma kidato cha ngapi Prince? Mimi niko kidato cha 6 huu mwaka. Hapo sasa mimi moyoni nikaona kumbe ni mkaka wa advance, yuko level. Basi nikawa nimekaa sana na ule mkaka, tukawa tunaongea sana pale, na baada ya hapo sasa ndo tukapanda uwanjani. Basi ndugu yenu mie nikavaa sasa zile nguo za kimichezo. Sasa mnajua nguo za netball zilivyo, eh? Tukaingia pale uwanjani tukaanza kucheza. Aisee, sio poa. Nilikuwa naruka makusudi, sijui nilikuwa naruka nini. Kuna muda mwingine nilikuwa najirukisha tu makusudi, na ukiruka hivi pa kale kasketi ka netball kanafanyaje? Kanakuja juu. Shwa. Si niko uwanjani, si niko kwenye michezo, na huu mchezo mimi naupenda na nina uwezo na nina umudu. Yaani uwanja mzima jina langu tu. Watu Farida, ndio. Basi nisiporuka utasikia miboys huko, Farida ruka kidogo, ruka. Basi na mimi naruka. Ha, basi kisketi kinafanya ha. Alo nyi mambo ya shuleni. Ah. Sasa hapo nikamwona Samlige alikuwa kasimama na walimu wenzake kwa mbali hivi, afu ananiangalia hivi, ananiangalia hivi. Mi basi ndo misifa, nikajua kumbe ile shenzi linaumia eh. Basi mi ndo full kujitingisha. Na nyie mnajua mimi nimebarikiwa eh. Nimebarikiwa. Basi wanafunzi wa kiume yani full show show, nakwambia ni wanaume wa shule ni kwetu, wa shule pinzani wote wamejaa, wamezunguka uwanja wa netball. Kipindi cha mapumziko sasa nakwambia kila mkaka ananiletea maji. Farida, maji, Farida, Farida maji. Jamani, wengine mpaka ananipa namba zao za simu, sio maji. Yaani Farida, maji. Anipa namba yake ya simu nyie. Yusta mimi alishanijua kwamba hapa mimi nilikuwa najichetua kumuumiza nani, Samlige. Kwa hiyo Yusta huyo shogangu akawa anacheka kweli kweli. Basi tukacheza pale, tukacheza mpaka mchezo ulipoisha. Sio ndo tuliibuka washindi. Tulishinda ule mchezo wa netball mabao kama 16 hivi, tulishangilia sana. Na kwenye mpira wa miguu pia, mpira wa kiume boys, shule yetu ilishinda kwa goli 1-0. Basi baada ya mchezo ndo tukaagana na ile shule. Nyie yule mkaka yule Prince alinisisitiza sana, Farid nakuomba unitafute. Nikamwambia wala hata usijali, uwe na amani, mimi nitakucheki. Basi asembo, yani mstalini pale, Samlige akawashukuru sana ile shule jirani kwa kuja na akawakaribisha tena, na kisha magari yao yakaja pale, wakaanza kupanda wale wanafunzi ili waondoke. Ila Prince yule mkaka ni bado kabisa, yani kama vile hataki kuondoka. Basi akajibanza na mimi, akawa anaongea na mimi. Mimi nikaja kushtuka, Mlige huyu hapa. Mlige akaanza kusema, we kijana, wenzio si wale kule wanapanda kwenye mabasi wanaondoka. We nini hapa kinachokukalisha? Au unataka kulala shuleni kwangu leo? Au unataka kuhamia shuleni kwangu? Prince akasema, samahani mwalimu, bado nilikuwa namaliza kuongea na Farida baadhi ya mambo ya shule. Basi mwalimu, mimi naenda. Prince akaaga anaondoka. Samlige alinikata jicho hilo. Basi Prince huyo haraka akaniambia, kwa heri Farida. Kisha akaenda akakimbilia kwenye gari za wanafunzi wenzake. Huyu naye, huyu Mlige vipi sasa kuniingilia? Mbona mimi simfuatilii mambo yake? Mbona kaniharibia mudi yangu? Na sikutaka kuongea na Mlige, nikawa nataka kuondoka. He, nikashangaa kanishika mkono. Aliponishika mkono akanivuta, akaniambia wewe kwani unanidharau mimi? Farida, kwani unanidharau? Yaani unacheza na wanaume mbele yangu, unashikwa shikwa tu, sio manake? Nikamuuliza, kwani wewe ni nani kwangu? Yaani mpaka unanipangia, wewe ni nani? Na kwa nini unanifuatilia? Nisikilize Mlige, itakuwa ni vizuri ukamfuatilia Zahara, mwanamke ambaye ni wa kwako, na ukamtia na mimba. Sio kunifuatilia mimi ukapoteza muda wako. Mimi sikuhusu chochote, mimi sio ndugu yako, mimi sio mdogo wako, mimi sio dada yako, mimi sio mpenzi wako. Upo? Mfuatilie mwanamke wako kwa sababu Suni anakuletea mtoto wako, sio mimi. Yaani unaacha kumwekea wivu mwanamke wako na unaniwekea wivu mimi, inanihusu? Sasa hapo haya majibu Samlige na kana alimkoa, akataka kuniwasha kibao. Nikashangaa mkono wake hata kabla hujafika shafuni kwangu. Ila nikashangaa mkono wake, yani kwa sababu Samlige alitaka kuniwasha kibao, ila mkono wake kabla hujafika shavuni kwangu, nikamwambia hivi, kwa hiyo unataka kunipiga kwa sababu nimeshakuzoea wewe ni Mkuria, bila kunipiga ujisikii raha, nipige. Hapo nikamtegea shavu vizuri kwamba nipige. Naona Mlige akanywea, akanambia, Farida, naomba namba zote ulizopewa leo. Namba zote ulizopewa naziomba hapa. Nikamwambia sina namba niliopewa. Hapo Samlige akaenda kanibana ukutani, akaanza kunisearch kwenye mifuko ya sketi, akanisearch. Jamani, nilikuwa na namba za watu tofauti tofauti, zilikuwa ziko namba kama 5, zote akanipokonya.
Akaniambia wewe ni mjinga nini wewe? Farida, unanichukulia kwamba mimi wewe unaniweza sana, sio manake? Nitakubonda nakwambia. Samlige ananitisha, mimi wala hata sikumjibu, nikamsukuma huyo afu mimi nikaondoka zangu kwa sababu hata hizo namba zenyewe mimi sikuwa na time nazo, na sio kama wale wanaume mimi niliwapenda, nilikuwa tu najiweka nao karibu ili aumie. Nilipoondoka pale nikamkuta Yusta ananingojea. Tukachukuzana pale mimi na shoga yangu Yusta kuelekea wapi nyumbani sasa. Nyie, siku zikawa zinaenda na bado sikuwa kabisa na Samlige. Yaani sikuwa namtaka, niwaambie tu ukweli. Yes, kamtia mtu mimba, sasa mimi ananitaka ya kazi gani? Mimi nabaki naye afanya naye nini? Ukapita mpaka mwezi. Hapo sasa tukatangaziwa graduation yetu, yani kumaliza kidato cha 4. Na nakumbuka mchango ulikuwa ni shilingi 45,000 kwa mwanafunzi mmoja. Mimi sikutaka kufanya kiukweli kwa sababu wazazi wangu hawana huo uwezo. Kwanza nilikuwa sipendi kuchanganyika, ila rafiki yangu Yusta aliniambia kwamba no, Farida sio sawa, graduation ni kumbukumbu, so naomba tufanye. Nikamwambia okay poa. Nikaenda kuambia wazazi wangu, nakumbuka kulipia ilikuwa ni kama 45,000, si ndio? Mama aliniambia hiyo pesa hana. Kwa sababu mimi nilishawajua wazazi wangu, hiyo pesa hawatakuwa nayo. Na hata baba pia aliniambia hana hiyo pesa. Na mimi kwa muda huo ndani nilikuwa na akiba kama 200,000. Mnajua mimi nilikuwa napewa sana hela na Samlige, kwa nikawa nazihifadhi hizo pesa. Hizo ndo zile pesa ambazo nilikuwa naweka kipindi hiko, Mlige ananihonga sana. Nikaona okay, acha nijifanyie bwana hiyo graduation 45,000 kitu gani? Sasa nitawaambiaje wazazi wangu nimepata 45,000? Yaani kwa sababu nimefanya graduation na wao waliniambia hawana hela. Nikifanya graduation wataniambia hela nimepata wapi? Niliwaza sana hilo. Basi hiyo siku mimi nikatoka nikaenda mpaka ofisini. Nikaenda kuongea na mshikaji wangu yule Satupa. Satupa akaniambia, "Hey, mtoto mzuri vipi niambie?" Mtoto unayemtesa mtu mzima anashindwa mpaka kufanya kazi zake, anakonda na kuwaza, halali apate usingizi kwa ajili yako. Mtu anapagawa mpaka anaamuru tukate umeme mziki usipigwe. Kweli Farida, umejua kutunyoshea mkuu wetu mtoto. Afu unamfanyia kusudi mwenzio yani. Nikamwambia Satupa, kumbe siku kwenye muziki umeme ulizimwa makusudi, si ndio? Akasema umeme ulizimwa makusudi, ile jamaa alikuwa anaumia, wewe unashikiliwa shikiliwa unamkatikia mtu, wewe ukaumia. Nikamwambia bwana, sikiliza Satupa, mimi sijajia hayo. Hebu nisikilize shida zangu. Satupa akaniambia, "Hey, niambie mrembo, nakusikiliza." Nikamwambia sikiliza mwalimu, mimi bwana, mimi nataka kufanya graduation. Ila sasa wazee wangu wameniambia hawana pesa. Ila mimi nani na akiba yangu, kwa nataka kulipia na mimi nifanye graduation. Sasa wazazi wangu wataniuliza nimepata wapi pesa ya kulipa graduation. Sasa nakuomba, basi hata siku mpigie simu babangu alafu mwambie yani wewe ndo unanilipia mimi graduation, sawa? Mimi nataka kuenjoy bwana Satupa. Wewe Farida, wewe hiyo akiba wewe umeiweka lini wewe? Au una mshikaji mwingine nini? Ndo anayekupa jeuri na ndo maana humtaki tena Samlige. Hebu niambie vizuri mwanangu, mimi mwanao bwana. Niambie bwana, una mwanaume mwingine? Nikamwambia bwana Satupa bwana, nini bwana, mimi sina mtu bwana, mimi nina akiba yangu. Ni pesa ile kipindi kile Mlige alikuwa ananipa pesa ndo nilikuwa naiweka. Bwana Mlige nisaidie kwenye eti Mlige tena. Unaona? Unaona Farida? Wewe Mlige bado unampenda, ndio maana unamtajataja kila muda. Nikamwambia hapana. Bahati mbaya tu, nisikilize Satupa bwana, hebu nisaidie bwana. Basi poa, hakuna noma. Alafu unajua mi mzee wako namuonaga sana center kwenye kijiwe cha kahawa pale. Nitaongea nayo, wala hata usikonde kuhusu hilo. Kweli akasema kweli. Nyie nilifurahi. Basi mimi huyo nikarudi zangu darasani. Nashukuru kweli Satupa aliongea na baba, na siku hiyo jioni mzee akaniambia kwamba mwanangu, una bahati sana ya kupendwa na walimu wako. Sijui utukutu huu unaleta wa nini? Mbona walimu wako wanakupenda sana? Sasa baba aliponiambia hivyo, mama naye akauliza, kwani kuna nini mume wangu? Baba akamwambia, mke wangu ujiandae uende kwenye mahafali ya mwanao. Si unaona Satupa akasema anamfanyia graduation binti yetu. Kwa hiyo ni wewe tu binti yetu kujiandaa. Mama akasema, hapo mimi nitaenda. Na nadhani hapo Farida utakuwa umefurahi sana, si ndio? Nikamwambia ndio mama, nimefurahi. Haya, mimi nitakuja mwanangu, hakuna shida. Basi hapo nikawa kizuiziko nimeshafanya, nimeshakivuka na pesa gradu, mimi nikaenda pale kulipia kwa huyo Madam Zahara, ndio yeye alikuwa anakusanya hiyo pesa. Alikuwa ananiangalia jamani, mimi hata sikumjali na moyo ulishaanza kupoa.
Hata kama yeye ndio ndo kapewa mimba na saa tu na Samlige, mimi kwangu nikaona tu ngoje niwaache watu wazima wenyewe wa enjoy na uzima wao. Mimi mtoto mdogo mie nikae pembeni, ananihusu. Japokuwa nimejitahidi sana kujitutumua kwenye mapenzi, nikijua mwanaume nitamteka, nikajua mwanaume ukimfanyia mapenzi ya kitandani ataridhika na wewe hata kusaliti. Mwisho wa siku hamna lolote. Basi bwana, baada ya kulipia pale issue ya graduation, tukaanza maandalizi sasa ya gradu. Mara wale wa kucheza, wale wa kucheza sijui wale wa kuimba hivyo, wakawa tunatenganishwa makundi makundi. Mi sikuwa na kipaji chochote kusema ule kweli, masuala ya kucheza labda tu kuangalia wenzangu. Bora hata Yusta anajua kudance, mi hapana kwa kweli. Mi ni mwangaliaji tu. Kwa tukanunua pale vitenge kisha mshono. Ni wewe mwenyewe unachagua, wala hapakuwa na tunavaa sijui form za shule. Wewe mwenyewe tunachagua style ambayo unaitaka. Sasa mimi nikawa sielewi, ila Yusta ndo alikuwa ananipangia mshono gani nivae. Yeye ndo mjanja mjanja sana kwenye mambo ya modo modo nini anapenda. Mimi sasa kila kitu nilikuwa tu naitikia ndio, ndio, ndio. Yaani kila kitu atachoniambia Yusta mimi nikawa naitikia tu ndio. Nyie Yusta alinishonea kigauni kifupi afu kilikuwa ni cha kubana. Kwa kile kigauni kilishika bodi kinoma noma, sikwambie mtu. Kilishika bodi kinoma noma. Alafu juu anawekea lace. Do nyi Yusta, haya mambo anayaweza ya kudesign tu nguo. Akaniambia sikiliza Farida, ukivai utapendeza kwenye mahafali. Mimi nikaicheki ile nguo. Akaniambia juu tunaenda saluni. Sawa? Utapigwa makeup na kuna viatu tutanunua huko huko. Nye Yusta anaziweza hizi pilika pilika. Wallahi basi mimi nikabaki nikawa nasema tu ndio, ndio hamna shida. Na kweli siku ya gradu iliweza kufika kwanza. Na nakumbuka nilitoka nyumbani ilikuwa ni saa 12 alfajiri. Tunaenda Nyakananzi huko na Yusta huko kwenye hiyo saluni. Mama akaniambia okay sawa, yeye atakuja shuleni saa 7. Mimi nikasema okay poa. Kwa tukaondoka na shoga yangu, nyie yule dada alitupodoa vizuri tena kwa shilingi 30,000 tu. Hatukuweka mawigi kichwani ila tuliwaka. Mimi nilipendeza mpaka yule mwenye saluni yule na pamoja na Yusta wakaniambia sidhani kama atapatikana mtu ambaye atakayependeza kwenye graduation kukuzidi wewe. Nyie jamani nilipendeza, alafu sasa nikavaa na raba nyeupe. Jamani ndo nilipendeza jamani. Hata Yusta mwenyewe aliwaka kiaina yake ila mimi nilimzidi. Kwanza mimi nilikuwa na mshape afu ulikuwa umejichola. Mnani huo? Hapana, hapana chezea. Nilipendeza kusema ule kweli. Basi baada ya kumaliza kupambwa, sisi tukarudi zetu shuleni. Kwanza tulichelewa mpaka grade yenyewe tulikuta ilikuwa imeshaanza. Ndio sisi ndo tukawa tunafika, tukakaa kwenye viti vya watainiwa. Jamani kila mwanafunzi alikuwa ananiambia Farida, umependeza. Mungu wangu Farida umependeza. Yaani wote wananitazama mpaka nikawa naona aibu. Nyie nilipendeza, yani hapo mbele hapo kulikuwa kuna mgeni rasmi ambaye alikuwa ni diwani na mwalimu mkuu Samlige pamoja na viongozi wengine na walimu wote walikuwa wako pale mbele. Gradu ilinoga kwanza. Watu kama wote nilikuwa naangaza pale shingo huku na huku kumtazama mama, ila nikamuona kaka pamoja na mama yake na Yusta. Moyo wangu mimi hapo ndo ukatulia. Basi bwana, watu pale waliburudisha sana tu, watu wa kudance, watu wa kucheza, watu wa nini, watu wa nini. Yaani graduation ilichangamka sana. Sasa ukafika muda wa kupewa vyeti. I say kuna vile special vyeti niliitwa nikachukue cha geography pamoja na history. Hayo masomo mimi nilikuwa nayamudu. Aise ndo nikanyanyuka sasa nikaenda hapo mbele, nyie kila mtu ananiangalia mpaka nikawa naona aibu. Ila sasa nikajikaza nikaenda pale mbele, nikaanza pale kuwapa mikono, meza kubwa ile pa pa pa, nikafika kwa Samlige. Samlige akanishika mkono, afu ule mkono wangu akawa hataki kuniachia. Mimi nikawa namshangaa mpaka mimi sasa nikafanya kama nauvuta hivi mkono wangu kidogo. Ndo hapo sasa mimi nikaendelea kuwapa, nikampa diwani. Sasa Mlige alikuwa ananiangalia sana jamani. Sijui ndo aliniona huo muda hata sikuelewa. Lakini alikuwa ananiangalia sana. Basi mimi nikafika mpaka kwa diwani. Nikapaa pale vitu vyangu, nikapiga picha pale. Mheshimiwa diwani yeye mwenyewe akanikonyeza, akanifanya. Wakati ni jitu zima hilo huyo diwani ni mtu mzima, hata Samlige kwa sababu ana miaka 35 mpaka 40 anacheza hapo. Lakini huyu diwani itakuwa kwenye 40 mpaka 50, yani ni mtu mzima. Sijui mnamjua mtu mzima. Hasa mtu mzima akanikonyeza. Unadhani nakutania msikilizaji? Yaani kwanza mimi hapo akili yangu ilikuwa ni kuchukua tu vyeti. Habari za diwani kanikonyeza, sijui nani ananiangalia jicho gani, nilikuwa hata sitaki kulijali kabisa. Nilipochukua kile cheti changu nikarudi kukaa sehemu ambayo nilikuwa nimekaa. Basi na wanafunzi wengine pale waliitwa wakaenda. Yusta alipata cheti cha kufaulu vizuri somo la biology. Kwa tulifurahi sana. Alafu mkumbuke mimi na rafiki yangu Yusta tuna akili sana, yani tunaongoza darasani. Licha ya umapepe wetu, licha ya tabia zetu za kishenzi kishenzi, ila kusema ukweli darasani tuko vizuri. Kwa hiyo tulipata pale vyeti vyetu vya kuongoza masomo. Aisee tulifurahi sana. Na nakumbuka mpaka saa 8 mchana Graduation na vitu vyote ndo vikaifanya imeisha. Na mwalimu mkuu sasa Samlige ndo alifunga ile sherehe. Akatuaga pale na akatutakia kila la heri kwenye mitihani yetu ya taifa. Lakini Samlige huo mjicho wake huo jinsi alivyokuwa ananiangalia mimi hata mpaka unajua mpaka kuna muda nikawa nageuza hivi sura naangalia pembeni. Baada ya hapo sasa kila mtu akawa karibu na mzazi wake. Mimi na Yusta tukachukuzana pale tukaenda kukaa na kina mama. Basi mama ndo akaanza pale. Ndo mmeshauriana mkapodoane hivi eh? Eti nyinyi mjichole maumbo yenu nyinyi watoto nyinyi mna makuu nyie. Mama Yusta akasema, waache bwana, ndo umri wao. Mama Yusta mjua ana tabia fulani za kizungu, na ndo maana hata Yusta kwao ana uhuru, sio kama mimi aisee. Mie ndugu yenu. Basi bwana, mama na mamake na Yusta walituletea pale keki moja tu, tukakata pale haraka haraka pale, kisha wakatuambia kwamba eti chakula mtakuja kula nyumbani, tumechanga pia kwa pamoja. Tukasema sawa. Basi hakukaa tena, wakatuaga pale wakaondoka. Mimi na shogangu Yusta tukabaki. Tukabaki na bonge dundo yani la mziki, kwa sababu graduation kuna mziki. Sasa nikiwa niko na Yusta tumekaa hivi tumekaa tu hivi mahali tunaongea ongea mimi na rafiki yangu Yusta. Mara nikaona pale amekuja mkaka mmoja hivi, alikuwa ni mrefu hivi, alafu alikuwa ni mkubwa tu. Huyu mkaka yeye ni mzuri kusema kweli, handsome boy. Kwanza akanisalimia, akaniambia mambo Farida. Yaani huyu mkaka alikuwa amenichangamkia ni kama vile ananijua. Unajua mpaka mimi nikashtuka eh. Nikamwambia wewe unanisalimia mimi? Akasema ndio nakusalimia wewe, wewe si ndo Farida? Nikamwambia okay, salama. Sisi tumekuja kwa ajili yako Farida. Nimeona pale umeshamalizana na mama yako. Vipi Farida, unaweza ukajoin na sisi together? Maana tumetoka mbali sana kwa ajili yako. Ha. Kwanza unajua mjue msikilizaji mpaka nikaogopa, nikamuuliza wewe kwanza nani wewe? Mbona mimi sikujui? Farida, usijali, utanijua. Twende basi na shosti yako. Yusta akaniambia twende, twende. Nyie Yusta hata hamjui huyu mtu afa anamshobokea. Na pale hii siku watu walikuwa ni wengi sana. Basi tukaanza pale kumfuata yule kaka. Tukaenda mpaka nyuma ya madarasa ya form 2. He? Nakuta kuna viti pale kama vitano hivi. Alafu kuna vyakula vya maana, yani makuku, mapilau, bonge la keki limeandikwa pale congratulations Farida. Na kwa pembeni kulikuwa kuna mama. Huyo mama alikuwa ni mtu mzima hivi. Yule mama alivyoniona akanichangamkia sana. Akaniambia, wao jamani, habari kipenzi chetu. Mimi nikaisa sawa vipi au amenifananisha? Nikamwambia sijambo, shikamoo. Marahaba, hongera kwa kukaribia kumaliza kidato cha 4 na hongera kwa kupendeza sana. Asante. Sasa sisi tumekuja kwa ajili yako, tumetoka Kahama kwa ajili yako tu. Kahama? Unajua kwanza nikajiuliza hawa ni akina nani? Mbona mimi siwajui? Na mbona kama wamekosea hawa? Mara namuona Samlige, namuona Saa Tupa pale, wakawa wanakuja. Hapo sasa ndo akili ikawa sasa active sasa. Namwangalia yule mkaka vizuri ambaye alikuja kuniita, ndo nikagundua mbona anafanana sana na Mlige. Nikasema okay, basi huyu itakuwa ni kakake na Mlige na huyu mama atakuwa ni mamake na Mlige. Samlige akaja pale mpaka pale. Akasema Farida, hongera sana mama. Unajua mimi nilimwangalia Samlige afu sikutaka kumjibu. Ila mbele za watu pale nikaona so, nikamwambia asante. Farida, huyu mimi ni mamangu mzazi na huyu hapa ni brother yangu, bro anaitwa Jamal. Wamekuja hapa kwa ajili yako na wamekuja kwa ajili ya kukupongeza. Nyie mjue sikutaka pale kukataa maana kuna mtu mzima pale ule mama. Nikasema okay, asante nashukuru. Basi kukaa kama kuna kipati fulani hivi kidogodogo pale. Mamake na Mlige alinichangamkia sana. Mimi nikakata pale keki. Nyie keki ni keki kweli kweli. Ilikuwa kubwa na yenye kuvutia vibaya mno. Nikawalisha pale wote. Basi Samlige ananiangalia sana. Na baada ya hapo yule mama ndo akatupakulia pale chakula. Tulikula pale ila mimi sikula. Sikula sana. Ila Yusta ndo alishindilia. Yaani kama kuku Yusta ndo alijua kula. Kulikuwa kuna vitu vingi jamani. Mpaka saa 10 za jioni tulikuwa tuko pale. Yule mama nakumbuka akasema sasa sisi tunataka kwenda Farida na tumefurahi sana kukuona. Nikamwambia na mimi pia nimefurahi kukuona.
Nimefurahi kuwaona. Asante sana mama kwa kuwaona, nashukuru. Yule mama akasema, si unatusindikiza eh? Unatusindikiza si ndio mpaka Runzewe? Au hutaki kunisindikiza mama yako Farida? Mjua kwanza nikasita kwanza, mbona sielewi? Yaani mbona kama kuna kitu kinalazimishwa afu mimi hawa vipi? Nikasema sawa, nitakusindikiza mama, nitakusindikiza. Yule mama akasema basi sawa, tunaenda na gari ya Jamal. Yusta sasa akaniambia basi we nenda, mimi nakungoja hapa hapa shuleni. Nikamwambia okay sawa. Maana muda huo ndo disco limekolea, nikajua tu Yusta huyu disco limemchanganya. Basi eti mamake na Mlige akanishika mkono huku tukawa tunaelekea parking. Akawa ananiuliza maswali, sijui utakuja lini kwangu. Yaani maswali fulani hivi kama mimi mkwewe, mnajua ile. Yaani angejua kwamba mimi na mtoto wake tuna ugomvi na hapa namstiri tu mama, yani namchekea chekea tu kumuonesha tabasamu basi tu. Lakini laiti kama angejua hasira nilokuwa nayo kwa mtoto wake huyo Mlige, asingeweza kuniuliza mimi maswali yake haya, unakuja lini kwetu hivi na hivi, unakuja kutusalimia. Ni mheshimu tu kwa sababu ni mtu mzima. Basi bwana, tukoni kana jichekesha chekesha na tabasamu kinafiki nafiki tu pale. Nikafika mpaka kwenye parking, tukakuta pale kuna Prado. Prado ya maana tu nyie. Alafu huyo Jamal ndo akawa ndo dereva. Samlige na yeye akapanda akakaa mbele, mimi na mama tukakaa nyuma, safari ikaanza. Nye huyu mama ni mwongeaji jamani. Huyu mama anajua kuongea. Ananiambia, yani nimekupenda sana, yani nimekupenda bure wewe binti, sijui, yani wewe ni mtulivu. Yani unajua zile sifa zile? Yani ananisifia mno. Alafu huyo Jamal naye akawa anasema, Farida wewe ni mzuri bwana, bora hata mimi ndo nikuoe bwana. Hapo Mlige ni amekaa kimya tu wala hata kuongea. Mimi nikawa nacheka cheka tu na mama. Si unajua nawachekea kinafiki tu, yani hivyo. Huyu mama nyinyi ni mwongeaji, mpaka nikawa najikuta sasa nimemzoea. Basi tukaenda mpaka huko Runzewe huko kwa Mlige. Tumefika tukaingia mpaka ndani. Kiukweli mimi sikutaka kukaa sana pale. Yaani nilikaa kama dakika 5 hivi, nikamwambia jamani mimi nahitaji kurudi nyumbani sasa. Mama Mlige akaniambia hapana, kwanza nataka hebu tuongee kesi Farida. Huyu kijana wangu ameshanieleza yaliyotokea kati yake na wewe. Nikamwambia mama hapana, mimi sitaki kuongea kitu, nataka kwenda nyumbani. Huyu mama akanisogelea akanishika mkono, akaniambia Farida mwanangu, nakuomba sana unisikilize. Usije ukaniulia huyu mwanangu, nakuomba tuyaongee. Sasa hapo mimi nikawa kama nagoma. Samlige akasema Farida, tafadhali nakuomba umsikilize mamangu, nakuomba. Mimi sipo sawa Farida, nakuomba sana msikilize mamangu. Hapo nilimwangalia Samlige kwa hasira, alafu kisha mama yake akaniambia Farida mwanangu, wala hata usijali. Naelewa sana nini kimetokea, lakini nyinyi mnapendana sana Farida. Hebu msahauni shetani. Sawa, msimkaribishe shetani. Shetani mnatakiwa mumkemee. Nyie, yule mama alivyokuwa anaongea vile, unajua mpaka nikahisi uchungu na nichoma moyoni mwangu. Pale pale nilijikuta chozi linanidondoka. Yule mama akanikumbatia na mimi nikamkumbatia, nilianza kulia kwa nguvu vibaya mno. Yaani sasa hapo ndo nikawa nalia ile kwa sauti. Niliona moyo wangu unaniuma vibaya mno. Nilikumbuka usaliti wa Mlige. Nilikumbuka visa vyake alivyokuwa ananifanyia, nililia mno sana. Yule mama nakumbuka mbona alipata kibarua cha kunibembeleza. Mpaka sasa shemeji Jamal ndo akaingilia pale kati. Akaniambia Farida, hebu sikiliza kwanza. Sawa, sikiliza Farida. Usilie. Usilie kabisa. Sisi tunaelewa shida zote zilizotokea na tunajua mwanzilishi wa mambo yote haya ni huyu Mlige, huyu mdogo wangu. Na amekuwa ni muwazi, ameshakwambia. Na pia amekuwa muwazi kwetu mpaka bi mkubwa amemshirikisha kila kitu. Na hapa sisi tunachokitaka Farida, tunataka tusuruhishe tu jambo hilo shemeji. Msamehe huyu mdogo wangu kwa sababu anakupenda sana. Tunakuomba umsamehe. Sisi tunaomba msamaha kwa niaba yake. Tafadhali usiwe hivi shemeji Farida. Sisi unajua ni wanaume na tumeumbiwa tamaa sana. Lakini haimaanishi kwamba kuchiti kwa mwanaume ndo kwamba hakupendi wewe, hapana. Sisi wanaume tulivyo tunaweza tukakupenda sana lakini tukakuchiti. Lakini still kule tunachiti tu basi. Lakini wewe ndo tunayekupenda. Shemeji, mimi nakuhakikishia Mlige huyu kwako hajiwezi. Yaani mdogo wangu kwako hajiwezi kabisa. Anakupenda sana.
Ni bahati mbaya tu ameteleza. Tunakuomba umsamee na muyamalize shemeji. Tunakuomba sana, tunakuomba. Hapo msikilizaji, mi bado nilikuwa nalia. Na Mlige naye alikuwa amekaa kwa pembeni, alikuwa kainama hivi. Naona kabisa Mlige alikuwa anafuta machozi. Yaani kila mmoja alikuwa analia. Mama akaniambia, kwanza mwanangu, hebu nyanyuka. Kwa mama pale akanyanyua, tukaingia chumbani kwa wageni, chumba cha wageni. Lakini bado nilikuwa nalia. Mamake na Mlige alinibembeleza sana mpaka ndo nikatulia. Kisha akanipatia glasi ya maji, akaniambia kunywa mwanangu, kunywa kwanza maji. Ushushe hizo hasira mtoto wangu, sawa? Kweli mimi nikanywa yale maji. Nilipokunywa yale maji, akaniambia mwanangu, unajua nini mwanangu? Wanawake tuna tabia tofauti sana. Unajua nikwambie kitu mwanangu? Mimi ni mama yako. Mimi ni mkubwa sana. Najua mambo mengi kuhusu wanaume. Mwanangu, wanaume wana tamaa. Yaani hata leo hii unamkataa huyu mwanangu Mlige, hutaki kumsamehe. Utapata mwanaume mwingine, lakini naye atakuchiti. Wanaume ndo walivyo. Na wanavyokuchiti sio kwamba eti wewe hawakupendi. Wao hawako hivyo. Wanaume tofauti na sisi. Sisi wanawake tukichiti, pale imeshaonesha kabisa kwamba hatukutaki na ndio maana tunachiti. Lakini wanaume wenzetu hawa jinsi walivyo, wanachiti alafu bado wanakupenda wewe. Kwani wewe huonagi machizi wanazaa? Unadhani wale machizi, unadhani anayefanya ile kazi mpaka anamtia mimba chizi ni nani kama sio mwanaume? Wanaume wameumbwa hovyo sana. Yaani chochote kinachopita mbele yao, wao wanaweza wakala hata kama hawana hisia nacho. Kwa hiyo wewe unahisi ya kwamba mwanaume akikuchiti ni kwamba hakupendi? Sio kweli. Ni tamaa tu za kimwili. Ni kweli mwanangu huyu Mlige kakosea, kamtia mimba huyo nani sijui huyo Madam Zahara sijui. Lakini ona sasa matokeo yake. Hamtaki yule madam, anakutaka wewe. Hampendi yule madam abadani. Hata leo hawako pamoja, lakini anakutaka wewe. Lakini yule kafanyaje? Katia mimba. Kwa nini asimtake yule aliyomtia mimba? Ndio utagundua wanaume muda mwingine ni tamaa tu ndo zinawaendesha, lakini anakutaka wewe. Ona mimi mama yako, nimepokea simu kutoka kwa mwanangu Mlige, kanipigia simu, analia vibaya mno. Anasema, oh mama, mkweo kaniacha. Na akanieleza A to Z, mama nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimekosea hili. Na akaniambia kwamba mama, fanya juu chini uongee na Farida asiniache. Akaniomba mimi mama yake nije nipambanie hili penzi. Lakini mwanangu Farida, nikikutazama hata wewe, macho yako nikiangalia, mimi ni kama mama yako, huwezi kunidanganya. Macho yako yanaonesha unampenda kijana wangu Mlige. Tena unampenda sana, unampenda mno, hata kama utanikatalia sawa, lakini macho yako yanaongea. Lakini sio macho yako tu, hata ye Mlige anakupenda sana wewe mwanangu. Si unaona mpaka analia kwa ajili yako. Hivi mwanaume kweli anaweza akadondosha chozi? Ukiona mpaka mwanaume anakulilia, ujue anakupenda. Huyu mwanangu Mlige sio mtoto 2000 kusema anaweza akakuigizia tu kulia, maana watoto 2000 wa siku hizi wanaweza hata wakalia. Huyu ni mwaka 1000 huko, na ni mwanaume gentleman, akilia ujue analia kweli, sio kwa maigizo. Mwanangu, najua kabisa una ugomvi na yule mwanangu, lakini nakuomba umsamehe. Na mimi mpaka kuja huku kwenye graduation yako ni yeye mwanangu Mlige kanilazimisha, kaniambia mama nakuomba ufike kwenye gradu ya Farida. Na mimi wala sikukataa. Kwenye hili niko mstari wa mbele kumwombea msamaha mwanangu. Na mimi kiukweli binti yangu Farida, nikwambie ukweli, nimekupenda sana. Nimekupenda sana Farida. Japo wewe ni kadogo, mwanangu yule Mlige ni mkubwa kwako, naona amekuzidi karibia miaka 10 na, ila mmependezana sana. Na ninaona kitu ndani yenu, na kuomba umsamehe. Umsamehe mwenzio, anapata shida. Farida, binti yangu, nakuomba umsamehe mwanangu.
Wanaume wana mambo mengi. Binti yangu, nakwambia ukweli. Wanaume hawa wana mambo mengi, ila kwenye kukupenda anakupenda wewe. Nakuomba umsamehe kijana wangu. Kama mimba, mwache ahudumie mimba kwa yule mwanamke. Ila wewe nakuomba umshikilie mwanaume wako. Nadhani utakuwa umenielewa Farida, eh? Huyu mwanangu ana kipato kidogo. Lazima wanawake watababaika naye. Mwanangu huyu ana kigari chake mwenye kiusafiri. Lazima kuna wanawake wa nje watapapatika naye. Iko hivyo. Ila udhaifu wake huyu mwanangu Mlige upo kwako. Elewa tu ya kwamba huyu mwanaume wewe ndo una uwezo wa kumpelekesha vile unavyotaka. Sasa nikombe kitu kimoja binti yangu. Ebu usimpe ushindi wa kiupumbavu huyo mwanamke, sijui Zahara, sijui umeelewa? Yule mwanamke kabebeshwa tu mimba ila hapendwi. Hapendwi hata kidogo. Anayependwa ni wewe. Nyie, mamake na Mlige jamani aliongea. Tena aliongea na mimi kama binti yake. Aliongea na mimi sio kama mamake Mlige, aliongea na mimi kama binti yake na aliniambia mambo mengi kama mwanamke mwenzie. Mpaka sasa nikawa nacheka sasa. Akaniambia we nawe mwanaume ana hela yule ujue. Kwa lazima kuna vijidada vitakuwa vinajiletaleta kwake, lakini hutakiwi kumwachilia mumeo kwa sababu mumeo anakupenda. Sasa kama mwanangu yule ana hela, hebu mchune mchune kidogo. Na vile alivyokuwa hapindui kwako, haoni chochote kwako. Kwa nini usimchune hela? Mchune hela, ana hela, mwanaume yule lazima akudumie. Nye huyu mama mkwe nye alipokuwa anaongea mpaka nikaanza kumcheka jamani, mpaka nikaanza kucheka naye jamani. Basi akaanza pale kumsema mwanae sasa. Akaniambia unajua mwanangu, haya mambo mimi yalinikoroga kweli. Haya, kalikoroga yeye anakuja sasa ananiangushia na mimi jumba bovu nimwombe msamaha. Likawa mpaka linajiliza. Na nasikia likawa linakufanyia hasira zake mpaka shuleni huko. Ndio nini sasa jamani? Sasa kwa zile hasira zake zote alizokuwa anakufanyia shuleni, anakuchapa hivi na hivi, mwambie akulipe 300,000 ndio msamehe, sawa? Yes, mshenzi. Umenisikiliza shoga yangu? Mwambie akupe 300,000 ndio unamsamehe. Haya kweli mama mkwe nilipata. Nye, nikaona huyu mama enzi za ujana wake, itakuwa alikuwa anakula sana nauli za watu nyie. Mpaka nikajikuta moyo wangu tu umetulia. Moyo ulitulia tena na amani ikawa imejaa tele. Na kusema kweli mimi hata pia kwa Mlige sijiwezi, najikaza tu basi. Nikasema sawa mama, basi mimi nitaongea naye. Ila mama nakuomba na wewe uongee naye. Mimi sitaki Mlige anifanyie tena hayo mambo yake. Mwanangu, wala hata usijali. Kwani wewe si unampenda Mlige? Si unampenda? Hapo mama aliponiuliza hivyo nikaona aibu hadi kumjibu. Mama akaniambia nishajua. Hata usiponijibu nishajua. Sawa, nishajua kwamba unampenda. Sasa ngoja nimuite tuongee naye hapa ili umsikie hapa hapa. Nikasema sawa mama. Kweli mama akamuita Mlige. Hamuiti Mlige. Akamuita Eli, Eli hebu njoo hapa. Kweli Samlige akaja pale. Maana Samlige jina lake si Eli. Akaja, alipokuja alikuwa kachoka huyo. Kafika pale yuko hoi. Mama akamwambia haya, piga magoti umuombe msamaha Farida kwa kile ulichomkosea. Piga magoti haraka. Nyie Mlige hakujiuliza mara mbili mbili, akapiga pale magoti mbele yangu, akaniambia nisamee mchumba wangu, sitarudia tena, na ninakuahidi nitakuwa mwaminifu sana kwako, sitarudia tena, mimi nakuahidi Farida, nakupenda sana, nakuomba mamangu. Na sio umuombe tu msamaha bure bure. Nimeongea hapa na Farida akasema umpatie hela, umpe 300,000. He! Jamani, hayo mambo mimi nimesema saa ngapi nyie huyu mama? Sasa Mlige akavuta pale pochi yake na kuambia, akatoa pale wallet yake akaanza kuhesabu. Ilikuwa kama 200,000 hivi akanipa. Akasema bado 100,000 tutapitia ATM pale, nitaenda kukutolea, nitakumalizia. Mimi nikapokea vizuri zile pesa na zikataje. Akati mama mkwe ndo kaniambia nimchune mwanae. Basi mama mkwe pale akanikonyeza. Akamgeukia mwanae akamwambia, haya na mimi unanipa shilingi ngapi? Ambaye mimi nimetumikia kazi hii ya kuomba msamaha. Wewe umeomba msamaha umeshindwa. Kwa mimi nimefanya kazi kubwa kukuombea msamaha kwa Farida. Mimi unanipa shilingi ngapi? Mlige hapo akatabasamu.
Alipotabasamu nikajua tu tayari Mlige anamjua mama yake. Akasema mama, nitakupa mama. Mama yake akasema haya, haya nawapisha sasa nyinyi muongee. Kisha yule mama akanyanyuka akatuacha si pale ndani. Mlige akanisogelea. Mlige akaja akanishika mikono yangu. Kwanza akanibusu. Mimi nikatulia kimya tu namwangalia. Akaniuliza, Farida, umenisamee mamangu? Nikamwambia Mlige, hivi una uhakika hutarudia tena? Hautarudia tena kunichiti na kunisaliti na kwenda kutia mimba kwa wanawake wengine? Nisikilize Farida, mimi sio mwanaume wa kuchiti. Ni bahati mbaya tu niliteleza. Farida, na kuahidi sitarudia tena. Farida, na kuahidi hautosikia wala kuona chochote mke wangu. Sitakuumiza tena. Nakupenda sana Farida. Nakuhitaji mno mke wangu. Naomba unisamee mama. Naomba unisamee, utaniua mpenzi. Yaani nikwambie tu ule ukweli, mimi kwako sijiwezi. Mimi nipo kati kundi ya lile la wanaume ambao hawachiti wake zao. Ni bahati mbaya tu shetani alinipitia, lakini mimi nakuahidi mamangu, kama hivi ulivyofungua moyo wako umenisamee, mimi nakuahidi hakitojirudia. Na nakuahidi hii tamu yangu itakuwa ni ya kwako tu. Kama wanaume wengine wameambiwa tamaa, wanachipuka chipuka kwenye ndoa zao, basi mimi nakuahidi mama watoto wangu, yani sitafanya hivyo. Niko tayari hata niifunge na kufuli kabisa na funguo niimeze, ili ujue kabisa ya kwamba mimi sitakuchiti popote pale. Kila mwanamke nitakayekuwa namuona nitakuwa nakuona ni wewe tu mwanamke wangu. Siwezi kufanya jambo hilo tena. Nimekiri na nimekosa na nimejifunza katika hilo. Na kuomba uniamini. Haya. Mimi nimekusamehe, ila sitaki usumbufu na huyo Zahara. Na nikijua unaendelea na huyo Zahara wako, tunaachana. Yaani mimi niendelee tena na Zahara? Mimi Mlige, mimi siwezi Farida. Farida mama, umenichapa kiboko cha maana. Farida, mimi nakwambia ni sijui nikwambie kitu gani liweze kunielewa. Siwezi kuyafanya hayo tena. Kweli tena mimi nakwambia. Yaani sasa hivi mimi nitakuwa mwanaume mstaarabu, nitakuwa mwanaume mcheshi, nitakuwa mwanaume ambaye nakusikiliza. Najua wanaume hao hawapo duniani, lakini mimi ndo nitakuwepo kwa ajili yako. Kwa nadhani wanaume kama wacheshi, wakarimu, wapole hawapo? Wapo, wapo wengi tu. Na hata kama ningetaka kukuchiti nao, ningekuchiti nao. Wapo tena wakaka wenye sauti zao wazuri, ma handsome boy kama hao wakina Uncle J, wapo ambao hawachiti wala hawafanyi chochote. Farida, maneno gani unayoongea sasa? Mbona unanitajia wanaume wengine? Na kutajia ili ujue kwamba wapo wanaume ambao ni wastaarabu, wanaojijali na wanaojiheshimu. Basi nimekuelewa. Nimekuelewa. Basi mimi nitakuwa kama huyo Uncle J unayemzungumzia. Nitakuwa mwanaume mtiifu na mkamilifu na kila kitu. Nyo, unaweza utamweza. Yule mkaka anajielewa, anajitambua. Kwanza ana sauti yake mzuri, handsome boy, ana six pack, ana mwili umejazia. Ukimuona tu hivi unapagao, una data. Farida, nakuomba basi usiongee hivyo mama, naumia mwenzio. Naumia unapomsifia mwanaume mwingine mbele yangu, naumia. Na okay. Hapo msikilizaji akaniambia kwamba yeye akaniahidi kwamba hataonekana tena na Zahara. Na atasema yeye kule atakuwa anaangalia nini huyo tu mtoto wake kama atazaliwa. Akatoa pale simu yake akanipa. Na akanionyesha mpaka chati zao yeye na huyo Madam Zahara. Na niliona kwenye zile chati Madam Zahara ndo alikuwa anaforce sana. Alikuwa anaforce mno mapenzi kwa Mlige. Na Mlige kwenye zile chati alikuwa anasema sasa mimi nitamlea tu mwanangu kwako Zahara. Yaani nitakuwa namlea mwanangu tu. Sitaki mahusiano na wewe tena. Yaani sitaki kabisa. Hata kuzoeana na wewe sitaki. Sihitaji. Kwa zile chati zote nikawa naziona nikagundua okay, kumbe Madam Zahara ndo analazimisha penzi kwa Mlige, na kweli Mlige hamtaki ila tu atalea tu mtoto. Na Mlige akaniambia anamhamisha shule yule Madam Zahara pale shuleni. Na akaniambia uhamisho wake unakamilika kesho. Atahamia huko Bukoba sijui. Na akasema mimi kule nitakuwa nahudumia mtoto tu, nakuomba unielewe Farida, nakupenda sana. Mimi nikamwangalia Mlige, nyie Mlige alikonda nyie. Nyo, aise nilijua kumkomesha, nilimnyosha. Nikamsogelea na kisha nikambusu pale shavuni. Basi Mlige alifurahi mwenyewe, akataka pale kunikisi, nikakwepesha pale mdomo. Na tusiletane mazoea hivyo. Mlige akaniambia Farida, nini sasa? Kumbe bado hujanisamehe. Nikamwambia nimekusamehe, lakini sitaki kupeana mabusu kwanza na wewe. Poa basi hakuna shida. Nikaangalia saa ilikuwa ni saa 2 usiku. Nipo kwa Mlige.
Hoja mpaka nilipata wasiwasi nyumbani naenda kueleza nini. Mlige akaniambia usijali, nishaongea na mama ya kwamba wanafunzi ambao mmefanya vizuri tumewatoa out, tunawarudisha jioni sana. Kwa hiyo usiogope, hata Yusta pia hayupo nyumbani kwao, anakusubiri sehemu wewe, nimeshaongea naye. Nyie, najuaga Yusta ana kasimu kasirisiri. Kumbe maana alimpa mpaka namba za Mlige. Nikamwambia okay, haya bwana. Basi mimi pale nikaomba tu anirudishe nyumbani, maana muda ulikuwa umeshaenda sana usiku. Akaniambia sawa. Basi kweli tukatoka pale chumbani sasa, eti akawa amenishika mkono. Mamake kwanza alivyotuona akasema, wanangu mmependezeana jamani, wanangu wow, mmependezeana. Bro wake Jamal naye akasema, huyo mtoto jamani mzuri huyo eh? Kaka fanya unipe mimi huyo nioe bwana, maana wewe unafanya fanya masiala, unachezewa binti wazuri kama hao, nipe mimi unioe. Kakake pale akawa anamtania. Mlige akasema nitakupa bastola ya kichwa wewe, wala tu sio fulani, mimi siwezi kukupa huyu mwanamke. Basi pale utani ukawa unaendelea, mimi nikawa nacheka tu kusema ule kweli. Nikamwaga mama mkwe, eti mama mkwe ukiherehere huu. Nikamwaga na mama yake nani? Mama yake Mlige. Mama yake Mlige akasema mwanangu uwe makini na ufike nyumbani salama, mengine tutaongea katika simu. Nikamwambia sawa mama. Basi Mlige pale akanichukua pale, tukaingia katika gari yake, akaanza kunirudisha nyumbani. Ila kwanza akapita ATM akatoa ile pesa akanipa. Kwa ujumla ikawa 300,000. No, ATM alipotoa akanipa 300,000 na ile 200,000 alonipa mara ya kwanza kwa ujumla ikawa ni 500,000. Nyie ilikuwa ndo pesa yangu ya kwanza kuishika kusema ukweli. Wewe mwenzangu na mimi pesa yako ya kwanza kushika ilikuwa shilingi ngapi? Mimi 500,000 ndo ilikuwa mara yangu kushika, afu ndo kanipa mpenzi wangu. Haya, sisi mayatima wa mapenzi, mwenzangu na mimi unaisikiliza simulizi, huenda hata mpenzi wako hiyo 500,000 yenyewe hajawahi kukupa. Sawa, umewahi kuishika, ila kutoka kwa mpenzi wako akakupa hivi 500,000 hii. Bebi wangu I'm sorry. Sema ukweli, umewahi kupewa? Basi tukatoka hapo, akanipeleka sehemu tukale, akaniagizia pale kuku choma. Yaani hapo Fulu ananiuliza kwamba unataka nini mke wangu, agiza unachojisikia. Mimi nikaagiza pale kwa raha zangu, akampigia simu na Yusta akamuelekeza sehemu, Yusta akaja. Yaani ndani ya dakika 10 tu Yusta huyu hapa. Tukaa tuko watatu, mimi, Yusta na yeye mwenyewe Samlige. Yusta akaagiza pale, hakutaka masiara, akala haswa. Samlige anamwambia Yusta, shemeji yangu usikonde, kula unachojisikia. Mimi hapo nilikuwa nakula kawaida tu, mpaka Mlige ndo akawa ananilisha eti kula bwana, ananilisha kula yeye. Wanaume wenyewe washenzi hawa, mbona unakuwa hivyo bwana, kula basi. Basi ile ananilisha, basi mimi ndo nilikuwa najisikia raha. Alafu si mnajua vile nampenda huyu mkaka eh? Ndo mwanaume pekee alionitoa usichana wangu, basi nilikuwa najisikia amani. Yaani kuna jinsi tu roho ilikuwa imetulia, yani si mnajua. Na washangaji mnaohangaika na mapenzi. Mimi mwenzenu nilikuwa napendwa mpaka najisikia raha. Basi akanilisha pale. Mpaka mimi ndo sasa ndo nikamwambia bwana, mimi nimeshiba baba. Huo muda ulikuwa ndo saa 3 nye usiku, ndo tukawa tumemaliza pale. Ndo akatuchukua tukaingia kwenye gari yake akaturudisha mpaka nyumbani. Akaanza pale kumpeleka kwanza Yusta mpaka kwao, akaongea na mama yake pale. Mama Yusta wala hata kukaza kichwa. Kisha sasa akaanza kunipeleka mimi kwetu. Kwa nini tumefika nyumbani? Samlige njiani tu akapaki gari pembeni, anataka nimbusu, hataki kuelewa. Nyie nikawa na goma goma pale, ila wapi. Mwanaume akaanza kunichezea pale, akanishika, akanishika, mara akanishika kiuno, mara ni binye binye hivi hizi dodo hizi. Yaani ile kunivunja vunja nguvu tu nifanye nilegee nyie, wapi. Nikampa pale busu anavyotaka. Wewe nikambusu pale akanikamatia aswanyi tu, sijui nilikumisi nyie. Basi nikamwacha tu baba, mwili wako. He, toba. Saa ngapi asaanza kunitoa nguo? Akaanza kunitoa nyie, akanitoa nguo huku juu, akaanza la huku ili. Akafuata la huku. Mimi hapo Mungu wangu. He. Saa ngapi asinihamishe kwenye gari? Nyie mjue sijawahi kufanya mapenzi kwenye gari. Kwa sababu hata usichana wangu mara ya kwanza nilitolewa ofisini juu ya meza. Kwa hiyo sikuwahi kujua cha kwenye gari kinakuwaje kuwaje. Kwa hiyo nikamwachia. Akaniinamisha pale vizuri ndugu yenu mie. He. Baba zikalazwa siti shwe kwenye gari. Kumbe gari bwana ikilaza siti kinakuwa kama kitanda. Akalaza siti huku, akalaza siti huku. Niwasimulie nisiwasimulie kilichojiri kwenye gari. He. Ndugu yangu, kaona mwanaume dereva bajaji hauenjoy, maana hata kwenye bajaji huwezi kufanya. Kama una mwanaume dereva pikipiki, mnafanyaje kwenye pikipiki? Raha una bwana mwenye gari bwana we. Hey, hiyo siku sijui na yeye ndo alinikamia. Sina hamu. Hakuchukua hata dakika 5.
Nahisi alikuwa amenikamia wazungu hao. Sijui ndio kunimisi. Hapo ndo namuona kapoa sasa. Akaniambia kesho ukija shule, ukija tu shuleni njoo ofisini kwangu. Mimi sijakufaidi kabisa. Mlige ananiambia hajanifaidi. Mimi nikacheka tu pale. Nishadinywa sasa nitafanyaje? Hata kama nikinuna ndo nanuna nini sasa, tayari mtu ashanidinya. Basi akaniweka pale poa, ndo akanirudisha sasa nyumbani. Ilikuwa ni saa 4 usiku. Bwana alifika pale home akajiongelesha ongelesha pale kwa wazazi, na mkumbukeni mamangu mimi anamuelewa vibaya mno Samlige. Basi akasema alitutoa wote wanafunzi watano ambao tulifanya vizuri akiwemo na Yusta. Kwa hiyo akatupeleka kwake, tukale kuku, yani tufurahi, hivyo. Akatupeleka Biharamulo mjini, ndo tumechelewa, kwa ndo nipo nawarudisha hapa mmoja mmoja. Kwa mwalimu alipojielezea hivyo, mzee pale wala hatakuwa na shida, akasema sawa bana, hakuna shida. Ila mama kuna namna niliona kama vile akawa kama ameingiwa na mashaka. Yaani mama kuna namna kama aliingiwa na wasiwasi hivi. Sure, sikutani. Yaani kuna namna mama akawa kama vile anakaa wasiwasi fulani hivi. Basi Mlige pale akajiongelesha pale mbele ya wazazi, kisha akaaga akaondoka. Baba akasema, ah, huyu mwalimu mkuu huyu ni wa mfano wa kuigwa bwana. Anapenda sana wanafunzi wake. Anawafanyia vitu vya kuwatia motisha wasome zaidi. Yaani baba alikuwa anamsifia sana Samlige. Mimi nikaingia ndani sasa. Ile nimeingia tu mama huyo akaja. Akaniambia naomba ukaoge kwanza. Naona una kiharufu. Una kiharufu cha mwanaume. Una kiharufu maji maji ya mwanaume hapo ulipo. Nenda kaoge uje unieleze vizuri. Nyie, mnajua nilipoambiwa hivyo moyo wangu ulifanya niliogopa vibaya mno. Mama akaniambia unashtuka nini? Unashtuka? Unashtuka nini? Unahisi wewe unaweza ukanidanganya mimi wewe? Nimekwambia hivi, kaoge na kungoja hapa. Mungu wangu, nikatoka hapo nikaelekea bafuni, lakini nilikuwa na hofu vibaya mno. Nilioga pale papa papa papa, naoga, naoga, lakini naogopa. Na Mlige naye kusema ukweli nyie alizitoa nyingi jamani, mpaka zikawa zinachuruzika. Sijui ya kufanya siku nyingi, hata sikuelewa, sijui ndio hivyo yani za moto moto. Basi mie huyo nilitamani hata nisimalize kule kuoga kudadadeki. Namuogopa mama vibaya mno. Naogopa mno, nitamueleza nini sasa? Basi nimetoka ile kuoga naingia chumbani, nakuta mama pale kashika kipochi changu. Afu kashika zile pesa 500,000 nilizopewa na Mlige, si zilikuwa kwenye ile pochi? Nyie Mungu wangu we, mama yangu. He, he, he. Hapo mama ananiangalia vibaya mno. Akaniambia, we mtoto, sogea. Sogea. Njoo. Wewe unatembea na mwalimu wako Mlige, si ndo manake? Nimekwambia sogea. Kaa hapa. Nakuuliza tena. Unatembea na mwalimu wako Mlige wewe mtoto, si ndio? Sasa sitaki kuongea kwa sauti. Baba yako asije akasikia huu upumbavu wako. Mimi na wewe na huyo mwalimu wako tutamalizana kesho. Akachukua ile pochi, akaondoka na zile pesa. Nyie, hii siku mimi sikulala. Nilikuwa naogopa vibaya mno kwamba nitamweleza nini mama. Na ameshajua, yani hapa mpaka hapa tayari mama ameshajua mimi natembea na Samlige. Nyie, sikumbuki nilikuja kulala saa ngapi, ila asubuhi baba ndo akaniamsha kwa ajili ya kujiandaa kuwahi shuleni. Sikumwona mama bado, na nahisi mama alikuwa bado kama amelala hivi. Basi mimi nikajiandaa pale nikampitia Yusta. Yusta nikamsimulia kilichokuwa. Kwamba bwana Yusta, mama ameshajua ya kwamba mimi natembea na Samlige. Na nikamwambia mimi mwenzako hapa nilipo naogopa. Yusta akaniambia sikiliza, usijali, usiwe na pressure. Wewe ukifika kaongee na mzee kwanza ili mjue mnafanyaje swala. Nikasema okay sawa. Na bahati nzuri ile tunakaribia tu shuleni na Mlige ndo huyo tunamuona kapaki gari pale mbele yetu. Akawa amesimamisha, ameshusha kioo. Akasema warembo, twendeni wapi lifti? Wakati geti la shule tunaliona yani lile pale. Na yeye ndo alikuwa anaingia shuleni. Yusta akasema tushafika bwana mwalimu, labda umpe lifti huyu. Yusta akaniambia nenda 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 kaongee na Mlige, nenda kamwambie. Mimi nikasogea mpaka kwenye ile gari yake. Akanifungulia mlango kisha nikaingia, akafunga na vioo akapandisha. Kwa tukawa wa ndani wa ndani, wa nje wa nje.
Gari yake ni tinted, kwa watu wa nje hawatuoni. Basi akadrive mpaka pale shuleni kabisa, kisha akapaki. Ndo akaniuliza shida nini? Mbona uko hivyo? Tushaimaliza au bado hujanisamee? Mbona nakuona kama vile uko sawa Farida? Nikamwambia Mlige, mama akajua kila kitu. We, kajua kuhusu nini? Nikamwambia mama kajua kuhusu mimi na wewe. We. Farida, hebu acha masiala bwana. Kwa mama yako kajuaje? Mama alihisi kitu. Hapo msikilizaji, mimi sikumficha, nilimwelezea kila kitu. Nikamwelezea kila kitu Mlige kilichotokea. Mlige akaniambia okay sawa. Sasa okay, usijali Farida, nitajua nini cha kufanya. Nikamwambia sikiliza, mimi naogopa. Mama atanipiga sana. Nisikilize. Hawezi kukupiga. Hebu kuwa na amani sawa? Alafu acha kuogopa sawa? Nitalimaliza hili jambo. Uwe na amani. Hapo Mlige anazungumza hivyo lakini naye anatetemeka, akanikumbatia pale kunituliza pressure. Maana ndugu yenu pressure ilikuwa imepanda vibaya mno. Basi Mlige pale akatoa wallet akahesabu 30,000 pa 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 akanipa. Akaniambia itumia. Sawa, tumia mama. Ile sikaichukua mama ile 500,000. Nikamwambia ndio. Akaniambia basi wewe tulia. Mimi ni mkubwa afu nitajua nitamalizana vipi na mama sawa. Basi hapo mimi ndo nikashuka ndani ya gari yake. Ile nashuka tu, Madam Zahara naye ndo anatokea ofisini. Mimi wala hata sikumjali Madam Zahara, nikavuta begi langu huyo nikaingia mstalini. Basi nimetoka mstalini na kwenda darasani. He? Madam Zahara saa ngapi asinivute kwa nguvu mpaka nikamshangaa. Akaniuliza, we, kwa hiyo we mtoto we, jana ulilala kwa bwana, si ndio eh? Leo ndo umekuja naye shuleni eh? Nikamwambia Madam Zahara, unaniuliza wewe kana nani? Sikiliza nikwambie we madam, nakuheshimu sana na naomba na pia mimi uniheshimu. Madam Zahara akasema, kwa hiyo unahisi kwamba akinihamisha shule kanipeleka huko Bukoba ndo ataniacha? Nikwambie tu kwamba unajisumbua mtoto. Mlige ananipenda vibaya mno. Madam Zahara anaongea hivyo, kwanza nikatabasamu. Angejua mimi mwenyewe nimeonyeshwa mpaka message yake anayojitumikisha huko kwa mpenzi wangu. Nikatabasamu nikamwambia, sikiliza shoga, kama yule mwanaume angekuwa anakupenda angekuacha hapa shuleni ili muendelee kuonana. Huoni ya kwamba unakimbizwa bwana? Mwanaume hana mpango na wewe, naomba uniache. Yule madam na mimba yake akawa amekasirika, akaniambia kaa ukijua yule Mlige mimi ndo atanioa. Nikamwambia okay sawa, nikutakie ndoa njema. Usiache kunipa mwaliko, nitakuja. Mara Yusta akafika pale. Akaniambia, wewe Farida naye unashindana naye huyu wa nini bwana wewe? Mtu nyonda yake ishafubaa. Swala wa polini tu bwana wewe, achana naye. Kahamishwa shule kapelekwa kijijini huko. Anakuja kutamba na wewe aende zake huko. Basi shoga yangu Yusta akanivuta pale mkono, tukaenda zetu darasani. Tukacheka cheka male, maana tumemshushua kweli kweli Madam Zahara. Sasa alikuwa anajifanya anapendwa sana, yeye kiko wapi sasa? Thubutu na shule kahamishwa. Basi tukiwa tuko darasani, nyie, nikamwona mamangu anakuja shuleni na mkumbuke alishasema ile jana usiku aliniambia kesho kukikucha utanieleza vizuri wewe na huyo mwalimu wako. Tuko darasani vidachungulia nje, mamangu huyu hapa kaja shuleni. Sasa sijui ndo alikuja na mapolisi kuja kumkamata sijui Samlige, sielewi, lakini mamangu huyu hapa kaja shuleni. Mungu wangu. Ewe msikilizaji, mamake na Farida amekuja shuleni na hatujui amekuja yeye kama yeye ameambatana labda na jeshi la polisi kuja kumkamata Samlige. Yote kwa yote tutakuja kujua katika sehemu ya 5 nini hasa kilichoweza kuendelea mara baada ya mamake na Farida kuja hapo shuleni. Na mkumbuke ya kwamba mama huyu tayari ashagundua ya kwamba binti yake anachezewa na mkuu wa shule. Patamu hapo. Ewe nabii naitwa Ankojay, nikushukuru pia kwa muda wako kunisikiliza. Tukutane katika sehemu ya 5 kwa wakati mwingine. Kwa sasa niseme asante na kwa heri.